Hii ni sehemu ya 9 msikilizaji ya simulizi yetu tamu kweli kweli itayo PENIELA msimu wa 5. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 8 ni pale ambapo Matayo Mulumbi alikuwa ndani ya Dar City Mall Shopping ambako kulikuwa na mashambulizi ambayo alikuwa akiendelea. Matayo alikuwa anamtafuta PENIELA. PENIELA, where is she? Lazima atakuwa yuko ndani ya duka ile. Akawaza Matayo na kuanza kunyata kwa tazali kulielekea sanduku lile lenye kirusi ABY. Hatua kadhaa kabla ya kulifikia, ghafla ukafunguliwa mlango ndani ya duka lile na wakatokea magaidi wawili. Mithili ya jicho la kinyonga, Matayo akawaona magaidi wale na kufumba na kufumbua, akaanza kuwavurumishia risasi. Kabla hajafanya lolote lile, mara kukatokea kitu ambacho hakuwa amekitarajia kabisa, bastola zake zikaisha risasi. Oh my God, I'm empty. Akawaza mtaalamu Matayo. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia kwamba risasi kwa zimemwishia, alifanya kitu gani? Basi tutajua katika sehemu hii hapa ya sehemu ya 9. Na ukumbusha tu kwamba mwisho wa simulizi itakuwa ni maandalizi ya simulizi mpya kabisa inayokwenda kwa jina la Nihukumiwe Tena. Na nakwambia kwamba kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, simulizi ya Nihukumiwe Tena itakuwepo tarehe 10 ya mwezi wa 4, Jumatatu ya Pasaka, saa 4 kamili asubuhi tutaiamsha simulizi hiyo tamu kweli kweli. Kule mapigano na ubabe ni mwingi. Hii simulizi ya PENIELA isubiri kwanza, kwa sababu kule mtaalamu wetu aliyetungia simulizi ya Zonga, watu wema bado wanaishi, aliyetunga simulizi ya Rosa Mabinti Sita, unafahamu style yake ya uandishi, basi amekuja na kitu kipya kabisa, kali kuliko zote, Nihukumiwe Tena. Unaambiwa kwamba katika simulizi hiyo ina kisa chake kipo hivi, ni kwamba mtaalamu George Peter Mazinge baada ya miaka miwili ya ukimya anaandika kitabu ambacho kinaelezea mauaji ya waandishi wa habari watatu waliouliwa na risasi kwa kupigwa risasi na polisi, na mwisho wa siku polisi hawakuchukuliwa hatua yoyote ile. George Peter Mazinge anaamua kuelezea, kubainisha kila kitu kuhusiana na mauaji yale na siri kubwa iliyokuwepo nyuma ya mauaji yale. Rais anakasirika na kuamua kutumia kitengo cha usalama wa taifa kuweza kumwangamiza George Peter Mazinge, yani kumfuta kabisa na kumzima mdomo. Mkuu wa idara hiyo anachukulia kwamba ni kazi poa tu, ataweza kumfinya jamaa huyo tu na mwisho wa siku maisha yataendelea. Lakini baada ya kuianza kazi hiyo wanagundua kwamba ulikuwa ni mlima mrefu ambao katika uhalisia wake hawezi kabisa kufika kileleni. Na katika harakati zao hizo basi wanakuja kugundua kwamba huyo George Peter Mazinge ni mkuu wa kikundi kinachoitwa True Kara. Ni kiongozi anayeongoza kikundi cha viumbe hatari kabisa. Nani ambaye angeweza kusubutu kumgusa mtu kama huyo? Basi hapo ndipo yanawakuta ya kuwakuta. Na mwisho wa siku katika simulizi yetu, mtu mmoja ambaye alikuwa amefanya matukio ya kutisha sana anapelekwa kizimbani, anahukumiwa, lakini anasema kwamba hapana, kwa hukumu mlionipa nadhani nihukumiwe tena kwa sababu hukumu mlionipa ilingana na makosa niliyoyatenda. Just imagine. Ilikuwaje mpaka mtu aombe kuhukumiwa tena baada ya kupewa hukumu ya makosa aliyoyafanya? Basi tukutane katika simulizi hiyo mpya. Kwa wale mnaofuatilia kupitia SMX App, basi endelea kuwa karibu na SMX App kwa sababu hapo itakuja mapema kabisa kuliko unavyoweza kufikiria. Lakini kwa wale wanaofuatilia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, basi nawakumbusha tu ni tarehe ya 10 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2023 tutawasha moto huo mwingine tena kutoka kwa mtaalamu wetu yule yule aliyeandika simulizi ya Omba Omba wa Daraja la Salenda. Basi tukutane huko, lakini kabla hujaenda huko tuendelee kumalizia simulizi yetu ambayo tutaishia katika sehemu ya 10, na hii ni msimu wa mwisho kabisa na kila kitu kitajulikana mpaka tunapofika sehemu ya 10 ya simulizi. Mtunzi wa simulizi ni Patrick CK, director ndio nakusimulia. Endelea kubaki na mimi ili nikujuze nini kilijili katika simulizi hii. Bado milio ya risasi iliendelea kusikika katika sehemu nyingine za jengo lile ambalo tayari kwa kiasi kikubwa sana magaidi walikuwa wametawala. Tayari moshi ulikuwa umekwisha toweka na hali ikarejea kuwa ya kawaida. Ana, Ana, akaita Matayo. Matayo, akaita Ana huku akiwa anavua maski. Ana, tafadhali usitoe maski puani. Nimeliona sanduku ambalo linalofanana kabisa na lile lenye kirusi ABY. I have to go back there and get it. Akimaanisha kwamba inabidi niende pale na kuchukua. Akasema Matayo huku akiwa analifungua begi haraka haraka na kutoa bastola nyingine mbili. Kama sanduku hilo ni lenyewe, basi lazima PENIELA atakuwa yuko ndani ya duka hilo au katika maeneo ya karibu na hapa. Akasema Ana, Ana, kuna magaidi wako ndani ya duka la tatu kutoka hapa, ambamo ndimo nimeliona sanduku hilo. Lazima nirudi tena ndani ya lile duka. Nahitaji kuweza kuchukua ile sanduku kwani limefanana mno na lile lenye kirusi. Tafadhali naomba usitoke nje ya chumba hiki. Kama sitarejea ndani ya dakika 10, fanya kila uwezalo kuwasiliana na Edmund Dawson. Yeye atakusaidia kuweza kutoka salama humo ndani ya jengo. Akasema Matayo huku akiwa anafunga kitambaa vizuri na kuziba pua na mdomo. Matayo, promise me that you will get back safe. Please get back safe and save us all. Akimaanisha kama Matayo ni ahidi kwamba utarudi salama. Tafadhali rudi salama na utuokoe wote humu ndani. Akasema Ana huku akiwa analia. I promise I will be back safe.
But in case anything happens to me and I don't return in 10 minutes, call Edmund. Akamaanisha kwamba naahidi nitarudi salama, lakini ikitokea chochote kile na ndani ya dakika 10 kama sijarudi mpigie simu Edmund. Akasema Matayo na kuelekea mlango. Magaidi walitoka ndani ya kile chumba walimokuwa wamejifungia huku wakiwa wanavurumisha risasi, lakini Matayo hakuwepo, tayari alikuwa amekwisha toweka kitambo sana. Mmoja akaendea sanduku lenye kirusi ABY, akalichukua akampatia Habib, akalitazama huku akiwa anaongea Kiarabu, na kisha akaliweka chini sanduku lile, akalimiminia risasi na kulisambaratisha vipande vipande. Baada ya kulilipua sanduku lile, magaidi wale wakaokota vipande vya sanduku lile na kuanza kujadiliana. Wakati wakiendelea kujadiliana, Matayo alikuwa kinyata taratibu kukaribia mlango wa chumba cha duka walimo magaidi, akawachungulia na kuona namna walivyokuwa wamekaa, na kwa ujasiri wa aina yake akajitokeza na kuanza kuvurumisha risasi kutoka katika bastora zake mbili, akiwalenga wale magaidi vichwani. Ilikuwa ni tukio la ghafla sana ambalo hakuwa amelitarajia. Matayo alipohakikisha kama magaidi wale wamedondoka wote, akaingia ndani ya lile duka kwa tahadhari kubwa sana, akachukua bunduki kutoka kwa mmoja wa magaidi na kumiminia risasi mlango ambao aliwashuhudia magaidi wakitokea. Taratibu akauendea mlango ule na kufungua kwa tahadhari, akaingia chumbani. Chumba kilikuwa kitupu, hakukuwa na mtu yeyote. Kulikuwa na meza mbili na kompyuta nne ambazo mbili zilikuwa zimeharibiwa vibaya sana kwa risasi na moja ambayo haikuwa imeharibiwa ilikuwa inaonyesha picha kutoka katika kamera mbalimbali zilizokuwemo ndani ya jengo lile, zikionyesha namna jinsi mapambano yalivyokuwa yakiendelea. Pale mezani pia kulikuwa vifaa vya mawasiliano kuonyesha magaidi wale kuweza kuwasiliana. Kulikuwa vile vile na kamera kubwa za video pamoja na vifaa vingine vya kielektroniki. Matayo hakutaka kupoteza muda, akatoka mle chumbani na macho yake akatua katika kitu kilichomfanya ahisi baridi. Oh my God, akasema kwa mshtuko sana. Sanduku lenye kirusi ABY lilikuwa limesambaratishwa kwa risasi. The virus is out, akasema na kuitupa chini bunduki ambayo alikuwa ameishika na kufunga vizuri kitambaa alichokuwa amekifunga puani. Peniela, where is she? Lazima atakuwa hapa ndani, akawaza huku akianza kuzunguka kuwageuza na kuwatizama watu waliokuwa wameanguka chini akimtafuta Peniela. E Mungu, nisaidie nimpate Peniela, akaomba kimya kimya. Mara akamuona mtu ambaye alikuwa anamfahamu. Josh, akasema tena kwa mshangao. Josh hakuwa hai tena, kwani mwili wake ulikuwa umechakazwa kwa risasi. Josh alikuwa na Peniela, lazima Peniela atakuwa. Matayo akashtuka baada ya kumuona msichana mmoja akiwa amelala katika dimbwi la damu. Peniela, akasema na kutoka mshale akamfuata akamgeuza. Peniela alikuwa na matundu mawili ya risasi, moja kifuani, jingine begani. Haraka haraka akamchunguza na kugundua moyo wake bado unadunda kwa mbali sana. Please Lord, don't take her now. Don't let her die, akaomba Matayo na kuinuka akachukua bunduki moja na kutoka mbio, lakini kwa tahadhari kweli kweli, hadi katika chumba alichokuwamo akina Ana. Bado milio ya risasi iliendelea kusikika. Walinzi wa rais waliokuwa ghorofa ya tatu walikuwa wanapambana vilivyo na magaidi, na hii iliwapa ugumu magaidi kuweza kupanda katika ghorofa ya juu ya nne walikokuwa akina Matayo. Ana, the virus is out. Abi, virus is out. Please don't remove your mask. Akimaanisha kwamba tafadhali usitoe maski yako, kirusi kimeshaachiwa, kipo nje. Matayo akamwambia Ana na kulichukua begi, akamtaka Ana mfuate na kuambia wengine waliokuwa wamejificha pamoja na Ana waendelee kujificha pale pale, atarejea baada ya muda mfupi. Walitoka ndani ya kile chumba wakatembea kwa tahadhari hadi katika kile chumba alimo Peniela. Matayo alichukua dawa fulani kutoka katika kile begi dogo la silaha na kumchoma Peniela dawa ambayo ingemsaidia kuweza kuongeza kasi ya mapigo ya moyo wake kwa muda fulani. Please Lord save her, akisema kwamba tafadhali Bwana muokoe. Akaomba Matayo, alafu akambeba Peniela na kumpeleka katika chumba kile walimo akina Sarhati. Anna, please take care of Peniela. Nataka nikatafute njia kuweza kutuokoa. Nimewamaliza magaidi wote eneo hili, kwa hiyo tunatakiwa kuweza kutumia fursa hii kuweza kutoroka na kwenda kuangalia huko juu kwenye paa, kwani huku chini hakupitiki kabisa, wamejaa magaidi. Akasema Matayo na kuchukua simu aliyokuwa amempatia Ana, akatoka kwa tahadhari. Eneo la juu lilikuwa liko kimya, kwani magaidi wote walikuwa wamekwisha uawa. Matayo akamvua mmoja wa magaidi aliyokuwa ameua kofia ambayo alikuwa ameivaa pamoja na ile fulana ya kujikinga na risasi, akavaa na kufanana kabisa na magaidi wale, alafu kwa kasi akaanza kupanda juu ya paa. Akachungulia na kuwaona magaidi watatu wakiwa wanazunguka zunguka wakiwa na silaha nzito, na wawili walikuwa na bunduki kubwa za kudungulia helikopta ili kujihami endapo kama helikopta yoyote ingejaribu kutua pale juu. Matayo akajitokeza hadi usawa wa kifua na kuwapigia mluzi. Haikuwa rahisi kutambua kutokana na mavazi ambayo aliyokuwa ameyavaa, ambayo alimfanya fanani sana na wao. Walimkimbilia wakizani kwamba ni mwenzao, kufumba na kufumbua, wakajikuta wakichezeshewa mvua za risasi na kuanguka mmoja mmoja.
Shabaha na uwezo mkubwa wa kucheza na risasi vilimsaidia sana Matayo kuwamaliza magaidi wale kwa haraka bila wao kujiandaa. Upande wa juu wa kwenye paa la jengo hili sasa kulikuwa kupo shwari. Akachukua simu na kumpigia Edmund. Halo Matayo, akasema Edmund baada ya kupokea simu. Edmund, uko wapi sasa hivi? Akauliza Matayo. Matayo, sikusikii vizuri, tafadhali hebu tafuta eneo zuri ili nikupate vizuri, akasema Edmund. Edmund, huwezi kunisikia vizuri kwa sababu nimejifunga kitambaa mdomoni, akasema Matayo kwa sauti ya juu sana. Hapo kidogo naanza kusikia. Matayo, hali ikoje hapo? Taarifa zimesambaa kwamba tayari magaidi wamekwisha fanya shambulio, uko salama? Mimi niko nje. Edmund, hatuna muda wa kutosha wa maongezi, ila kwa ufupi hali hapa ni mbaya mno. Nahitaji msaada wako wa haraka sana. Nahitaji helikopta yako. Peniela amepigwa risasi na hali yake sio nzuri. Alafu tayari kirusi ABY kimeshasambaa hewani, kwa hiyo tunahitaji sana vifaa vya kuweza kujikinga, kwani hapa nilipo nimejifunga kitambaa puani. Mungu wangu, akasema Edmund. Upande wa juu wa hili jengo nimeudhibiti kwa sasa hivi, hakuna gaidi hata mmoja, wote ni maua. Fanya haraka sana Edmund kabla magaidi walioko chini hawajafika huku juu, kwani wanataka sana kupanda, lakini wanapambana na walinzi wa Rais Dr. Joshua. Rais naye yuko humo ndani ya jengo? Ndiyo, yuko humo ndani ya jengo. Edmund, tafadhali sana, hebu njoo haraka uwezavyo, akasema Matayo. Sawa Matayo, ndani ya muda mfupi ujao nitakuwa niko hapo. Tafadhali endelea kudhibiti tu usalama wa eneo hilo la juu ili niweze kutoa na helikopta. Waandae majeruhi ili tutakapokuwa tumetua tusichukue muda mrefu, akasema Edmund na kukata simu. Matayo akaandika namba fulani hivi alizokuwa amezikumbuka kutoka kichwani, akapiga simu ikapokelewa. Halo, ile sauti ya mwanamke upande wa pili. It is Eva, it is me Matayo. Matayo, uko wapi wewe? Mambo yako vipi? Akauliza Eva. Eva, naomba unisikilize, nadhani kwamba umekwisha pata taarifa za kinachoendelea katika jengo la Dar City Shopping Mall, ndio? Ndio Matayo, nimezipata taarifa hizo, nimechanganyikiwa na hatujui nini cha kufanya hapa, kwani tunaambiwa kwamba rais naye yumo humo ndani ya hilo jengo. Sikiliza Eva, hivi ninavyoongea na wewe niko ndani ya jengo la Dar Shopping Mall ambalo limetekwa na magaidi. My gosh, Matayo uko salama? Hali ikoje humo ndani? Unaweza kujua hali ya rais ikoje? Akauliza Eva, rafiki wa Matayo anayefanya kazi katika idara ya usalama wa taifa. Hali ya humo ndani ni mbaya sana. Watu wengi wamepoteza maisha, kuna magaidi wachache ambao nimefanikiwa kuwaua na ndio maana nimepata nafasi ya kuzungumza na wewe. Kuhusu rais sifahamu hali yake kwa sababu mimi niko ghorofa ya 4 na rais sijui yuko ghorofa gani, ila risasi zinaendelea kusikika katika ghorofa za chini huko. Eva, tusiendelee kupoteza muda, nimekupigia, nahitaji sana msaada wako ili tuweze kuwaokoa watu walioko ndani. Sehemu nahitaji ni Matayo, haraka sana tafuta namna ya kuweza kuwasiliana na viongozi wa jeshi la polisi au taasisi yoyote ile ya usalama ili haraka sana kitume kikosi cha kuweza kupambana na magaidi hao wenye silaha kali. Kikosi hicho kishushwe na helikopta kwa kupitia sehemu ya juu ambapo ninaidhibiti kwa sasa hivi, na nitajitahidi kuweza kuendelea kuidhibiti hadi hapo watakapokuwa wamefika. Jambo kubwa na la muhimu, wajapo wanatakiwa wawe wamevaa vifaa vya kujikinga dhidi ya kirusi kibaya ambacho kimesambaa hewani. Sawa Matayo, ninafanya hivyo sasa hivi. Please take good care of yourself. Tunakutegemea sana hapo ndani, akasema Eva, na Matayo akakata simu kisha kwa tahadhari kubwa sana akarejea ndani. Bado milio ya risasi ilikuwa inaendelea kusikika, lakini kwa kiasi kikubwa ilikuwa imepungua na ilionekanika ni kama vile watu walikuwa wakiviziana hivi. Matayo akaenda katika chumba walimo akina Ana. Everybody, we are getting out of here, akawaambia. Miongoni mwa watu walikuwa wamejificha ndani ya duka lile aliyekuwemo mzee mmoja mwenye asili ya India. Unaweza kutumia silaha? Matayo akamuuliza. Ndio naweza, akajibu. Good, akasema Matayo na kumrushia bastola, alafu akamuinua Peniela. Ana, cover my back, akasema Matayo huku akiwa anatoka ndani ya kile chumba na kutembea kwa tahadhari kupanda juu, huku akiwa anafuatiwa na binti mfalme Salihat ambaye walinzi wake wote walikuwa wameuawa. Alikuwepo pia mama mmoja hivi ambaye alikuwa na mtoto wake mdogo. Nyuma yao alikuwepo Ana na yule mzee aliyepewa bastola wakiwalinda waliotangulia mbele. God please save her. I beg you Lord save her. Akimaanisha kwamba Mungu tafadhali muokoe huyo. Na kuomba muokoe. Matayo akaomba wakati akiwa anapanda juu. Walifika eneo la juu, Matayo akamlaza Peniela chini wakati akimsubiri Edmund. E Mungu tafadhali na kuomba mponye Peniela. Akaomba tena Matayo na kumgeukia Ana. Ana, narudi ndani, nataka nikaangalie kama kuna majeruhi wengine, hasa Deus Mkozumi. Stay close to Peniela, akasema Matayo, alafu akamwelekeza yule mzee aliyekampa bastola sehemu za kusimama. Kwa tahadhari Matayo akashuka tena ndani. Eneo lile la juu bado lilikuwa limeendelea kuwa kimya. Akaingia katika duka walilokuwamo akina Deus Mkozumi, akaanza kutafuta kama kuna mtu yote alikuwa ni mzima. Pembeni ya kinyago kikubwa cha tembo, Deus Mkozumi alikuwa amelala akionekanika wazi hakuwa na uhai. Alikuwa ameloa damu. Pembeni yake alikuwepo Rosemary Mkozumi ambaye alikuwa anatokwa na damu puani na alikuwa anavuta pumzi kwa shida sana. Huyu shetani tayari amekwisha vuta ewe yenye kirusi ya ABY. Nina hasira naye sana, sijui Ni mchakazi kwa risasi, lakini ngoja nimwache tu afe taratibu kwa mateso, akawaza Matayo. Hakuna mtu mzima huko. Karibu wote wameshapigwa risasi na waliokuwa wamesalimika tayari wamekwishavuta hewa yenye kirusi ABY. Hakuna msaada wote ambao unaweza kuwapa watu. Salihati na bahati sana niliwahi kumuokoa, akawaza Matayo na kumtazama Rosemary Mkozumi ambaye alikuwa anahangaika kupumua. Pembeni yake alikuwepo mwanamke mmoja hivi ambaye naye alionekanika kuvuta hewa kwa tabu sana. Huyu alikuwa ni Rosia Mkozumi. Matayo akamtazama Rosemary kwa mara nyingine. I hope you are going to hell, shetani wewe. Akamaanisha kwamba anatumai unaenda kuzimu. Akawaza Matayo na kutoka mle chumbani akapanda juu alikokuwa ameacha kina Ana. Mara tu alipokuwa amejitokeza zikaonekanika helikopta mbili zikielekea kule juu ya jengo. Zilikuwa helikopta za jeshi ambazo zilikuwa zimetua na kushusha kikosi cha makomando waliokuwa wamekuja kukabiliana na magaidi wale. Matayo akajitambulisha na kumweleza kiongozi wa kikosi kile cha makomando hali halisi jinsi ilivyo mle ndani. Wanajeshi wote walikuwa wamevaa vifaa maalum vya kujikinga dhidi ya kirusi ABY kama walivyokuwa wamepewa maelekezo. Bila kupoteza muda, makomando wale wakaingia ndani ya jengo lile tayari kwa ajili ya mapambano. Helikopta nyingine mbili zikatua na kuongeza makomando. Milio ya risasi ikaanza kusikika ndani ya jengo. Idara ya usalama wa taifa walifanyia kazi taarifa ambayo Eva alikuwa amepewa na Matayo kuhusiana na kusambaa kwa kirusi kile hatari, kwa kusambaza taarifa katika vyombo vya habari kuwataka watu wachukue tahadhari dhidi ya kirusi hicho hatari sana. Watu walitakiwa kuzikinga pua na midomo yao kwa vifaa maalum au vitambaa wakati wakiwa wanasubiri taarifa rasmi kutoka kwa Wizara ya Afya kuhusiana na uwepo wa kirusi hicho. Askari polisi waliokuwa wamevalia vikinga pua na midomo walifika kwa haraka sana eneo la tukio na kuwazuia watu wasikaribie eneo lile, huku wakigawa vikinga pua na kuwaondoa watu katika maeneo ya jirani na eneo lile. Ndani ya jengo mapigano yakawa makali kweli kweli. Wakati mapambano yakiendelea nje ya jengo, tayari helikopta za kina Edmund ikatua, mlango ukafunguliwa na akashuka Edmund na Chinsani wakiwa wamejihami kwa silaha na vifaa vya kujikinga dhidi ya kirusi ABY. Bila kupoteza muda wakampakia kwanza Peniela kabla watu wengine hawajapanda ndani ya ile helikopta. Wakatoka makomando akiwa amembeba Rais Dr. Joshua na kuwazuia kina Matayo kuondoka, wakitaka Dr. Joshua apakizwe kwanza katika helikopta ile na kumwaisha hospitali. Dr. Joshua alikuwa hoi ametapakaa damu. My father, akasema Ana. Dr. Joshua alikuwa anavuja damu na ilionekanika alikuwa amejeruhiwa kwa risasi. Ana alipomwona babake katika hali ile akaangua kilio. Shusha watu wote ndani ya helikopta tumuokoe kwanza rais, akasema mmoja kati ya wale wanajeshi. Hapana, hatuwezi kufanya hivyo. Kuna mtu ambaye ni muhimu mno kuliko hata rais ambaye yeye amejeruhiwa na anatakiwa kuwaishwa hospitali kuokolewa maisha yake, akasema Matayo. Afisa, hii ni amri na sio ombi. Shusha watu wote humo ndegeni na apakiwe rais awaishwe hospitali kwani hali yake sio nzuri, akaamuru mwanajeshi. Naomba tusiendelee kupoteza muda wakati jambo hilo siwezi kabisa kuliruhusu kwa sababu tunayemuwaisha hospitali ni mtu muhimu mno kwa nchi na kwa dunia kwa ujumla. Kwa hiyo tafuteni namna nyingine ya kuweza kufanya kumwaisha rais hospitali, akasema Matayo akiwaingiza ndegeni akina Salihati. Ana alikuwa amepiga magoti mahala alipokuwa amelazwa babake akilia. Afisa, usitake tutumie nguvu na kuamuru kwa mara ya mwisho, shusha watu wako wote ndani ya ndege tumuwaishe rais hospitali, akasema yule mwanajeshi huku akiwa anainua silaha yake kumwelekezea Matayo ambaye naye alishika bastola yake. Naomba ndugu zangu msitake yafike huko mnakotaka yafike, kwani sio kuzuri. Tafuteni namna nyingine ya kuweza kumwaisha rais hospitali, lakini mimi niacheni niokoe mtu wa muhimu sana hapa, akasema Matayo na kutazamana na wale makomando ambao walifanya mawasiliano na kupata helikopta ya kumkimbiza Dr. Joshua hospitali. Matayo akamfuata Ana. Ana, let's go, akasema Matayo. Ana akainua kichwa na kumtazama Matayo, macho yake yalikuwa yamejaa machozi. Matayo, please help my father. Ameumia mno, tafadhali usimwache. Please save him. Don't let him die. Akamaanisha kwamba tafadhali Matayo, muokoe babangu, msaidie. Usimwache afe, akaomba Ana. I'm sorry Ana. There is nothing I can do right now to save him. Tayari amekwisha vuta hewa yenye kirusi ABY. Kwa hiyo hakuna unachoweza kukifanya kwa sasa hivi. In a few minutes he will die. Ana, tuondoke. Okoa maisha yako. Akamaanisha kwamba ndani ya dakika chache atakufa. Tuondoke. Akasema Matayo kwa hasira, akaivua maski yake ambayo alikuwa ameivaa akaitupa chini. I'm going to die with my father. Go Matayo, I'm staying with my father. Go you monster. Akimaanisha kwamba nitakufa na babangu. Ondoka Matayo, nabaki na baba. Ondoka we mnyama, akasema Ana kwa hasira. Ana no! Akapiga kelele Matayo baada ya Ana kuvua ile maski. Matayo akaita Edmund. Matayo aligeuka na kumuona Edmund akimfanyia ishara kwamba aondoke. Hakuwa na namna ya kufanya tena kumsaidia Ana. Goodbye Ana, akasema Matayo na kukimbia katika helikopta, akaingia na kufunga mlango ikaondoka.
Edmund, nimeumia sana kumpoteza Ana. Kwa nini amefanya ujinga kama ule wa kuvua maski wakati anafahamu eneo lile limeshasambaa kirusi ABY? Akasema Matayo kwa uchungu sana. Achana naye. Tuelekeze nguvu zetu kwa Peniela, akasema Edmund. Toka Dar City Shopping Mall helikopta ilielekea katika kanisa la akina Edmund ambako kuna hospitali kubwa yenye vifaa na wataalamu wa hali ya juu sana. Tayari madaktari na wauguzi walikuwa wamekwisha pewa taarifa mapema, hivyo walikuwa wamejiandaa kumpokea Peniela na majeruhi wengine. Mara tu baada ya helikopta kutua, Peniela akashushwa na kupakiwa katika gari la wagonjwa, alikimbizwa hospitali. Watu wengine waliokolewa akiwemo Salihatu akapakiwa katika gari jingine la wagonjwa na kupelekwa hospitali kufanyiwa uchunguzi wa afya zao. Edmund Chinsan, asanteni sana kwa msaada huu mkubwa sana. Ninyi ndio ambao mliofanya nikaweza kukabiliana na wale magaidi na kufanikiwa kuweza kuwaokoa hata watu wachache muhimu sana. Jambo kubwa kwa sasa hivi ni kupigania uhai wa Peniela. Naomba muasisitize madaktari wafanye kila wanachoweza ili kuweza kuokoa maisha ya Peniela. Matayo akasisitiza. Matayo, usiogope tafadhali. Mungu yuko upande wetu na kuhakikishia kwamba Peniela atapona tu. Mungu ni mwema, anafahamu umuhimu wa Peniela na uhakika kabisa kwamba atasikia maombi yetu na kumwacha hai, akasema Edmund. Asante sana Edmund, lakini nataka nielekee hospitali ili niwe na uhakika zaidi kuwa madaktari wanafanya kila waliwezalo kuweza kuokoa maisha ya Peniela. Sawa Matayo, tunaelekea huko, lakini usiwe na hofu, hospitali hii hapa imesheheni madaktari bingwa wa kila aina. Kwa hiyo Peniela yupo katika mikono salama kabisa, akasema Edmund na kumgeukia Chinsan. Chinsan, sisi tunakwenda kufuatilia hali ya Peniela, wewe utafuatilia wale watu wengine ambao wameenda kuchunguzwa na watakapotolewa utawapeleka nyumbani kwa ajili ya mapumziko, akasema Edmund, na watu wakaondoka kuelekea hospitali. Edmund, kuna kitu kimenishtua kidogo. Nini kimetokea kuhusu Chinsan? Akauliza Mateo wakati akielekea hospitali. Mateo, kuna jambo ambalo limetokea, tutaongea baadaye, lakini kwanza tushughulikie swala la Peniela, akasema Edmund huku wakitembea kwa kasi kubwa sana. Eneo la chumba kikuu cha upasuaji kilikuwa kina heka heka nyingi sana. Karibu madaktari wote bingwa hospitali hii kubwa waliokuwamo katika chumba cha upasuaji kwa lengo moja tu la kuokoa maisha ya Peniela. Edmund na Matayo walivaa mavazi maalumu na kuingia ndani ya chumba kile cha upasuaji kushuhudia kilichokuwa kinaendelea. Haikuwa kazi nyepesi mle chumbani. Madaktari walikuwa na kazi nzito sana. Matayo na Edmund wakatoka baada ya kuulizika kwa kazi kubwa ambayo ilikuwa inafanyika. Baada ya kutoka, Matayo akachukua simu na kumpigia Eva. Halo Matayo, vipi hali ya huko? Sijaweza kukupigia simu toka muda ule kujua maendeleo yako. Tuko katika heka heka kubwa sana. Bado uko ndani ya jengo? Akauliza Eva baada ya kupokea simu ya Matayo. Hapana Eva, siko ndani ya lile jengo, tayari nimekwisha toka. Ninashukuru kwa jitihada zako, kwani vikosi vya jeshi vilifika muda mfupi tu baada ya kuwasiliana na wewe, na hadi naondoka katika eneo lile la tukio tayari walikuwa wameshafanikiwa kumwokoa rais, ingawa hali yake haikuwa nzuri kutokana na kujeruhiwa. Kuna taarifa yoyote ile ambayo umepata kuhusiana na kinachoendelea ndani ya jengo lile? Bado tuna taarifa kamili ya nini kinachoendelea ndani ya lile jengo, ila taarifa tuliyoipata muda mfupi uliopita ni kwamba Rais Dr. Joshua amefariki dunia wakati akiwa anakimbizwa hospitali kuu ya jeshi. Taarifa zinasema pia kwamba mwanae Ana pia yuko mahututi. Ujinga na sila zake vimemgharimu Ana. Nilipambana sana kuhakikisha kwamba anakuwa salama, lakini juhudi zangu zote hazikusaidia. Imeniumiza sana. Unamfahamu Ana? Ndio, nilikuwa naye katika tukio lile. Pole sana Matayo. Ila kuna taarifa nyingine ambayo tumeipokea pia kwamba kuna vikosi vya jeshi vimefanikiwa kuweza kumpata pia rais mstaafu Deus Mkozumi na mke wake Rosemary pamoja na mtoto wake alikuwa anaitwa Rusi, lakini wote wamekufa. Dah, Matayo akasema na kuinamisha kichwa. Huu ni msiba mkubwa sana kwa taifa, akasema Eva. Ukapita ukimya mfupi, Eva akauliza, kwa sasa hivi uko wapi Matayo? Kwa sasa najipumzisha sehemu fulani hivi. Eva, kuna jambo moja nataka unisaidie. Sema Matayo, nitaje nikusaidie nini? Nataka kuonana na kiongozi yote yule mkubwa wa serikali ambaye anakaimu madaraka ya rais kwa sasa baada ya rais kufariki. Unaweza kunisaidia kwa hilo? Ni muhimu sana. Kiongozi ambaye anatakiwa kukaimu nafasi ya urais endapo rais atakuwa amefariki ni makamu wa rais, lakini kwa bahati mbaya hayupo nchini. Huu ni mwezi wa pili sasa hivi yuko nje ya nchi kwa matibabu. Kwa maana hiyo kiongozi ambaye anakaimu nafasi hiyo kwa sasa hivi ni waziri mkuu. Ngoja basi nifanye mawasiliano na ofisi yetu kuu tuone namna ambavyo tunaweza kukusaidia ukaonana na waziri mkuu, ingawa anajua kabisa kwa sasa hivi inaweza kuwa ni ngumu kidogo kuonana naye kutokana na matukio haya, lakini nitajitahidi kutokana na umuhimu wako. Asante sana Eva. There is one more thing. Akimaanisha kwamba kuna kitu kimoja zaidi. Tafadhali chukua tahadhari kubwa. Kirusi nilichokuambia kwamba kimesambaa hewani ni kirusi hatari sana na kinaua kwa haraka kuliko virusi vilivyowahi kutengenezwa na mwanadamu.
Ndani ya nusu saa toka upate maambukizi ya kirusi hiki unapoteza maisha. Usithubutu kutembea bila kuvaa kitu cha kukinga pua yako na mdomo. Wataarifu na ndugu na jamaa zako wote, akasema Matayo. Asante Matayo, tayari nimekwisha chukua tahadhari toka ulipokuwa umenipatia taarifa hizo. Anaendelea kuchukua tahadhari ikiwamo kuwatahadharisha pia watu wangu pia wa karibu. I'll get back to you soon. Akionyesha kama nitakupigia bila sio mrefu, akasema Eva na kukata simu. Nilikuwa naongea na Eva rafiki yangu anayefanya kazi katika idara ya usalama wa taifa, ambaye amenipa taarifa kwamba rais amefariki dunia wakati akikimbizwa katika hospitali ya jeshi. Ana naye hali yake ni mbaya na hakuna mategemeo ya kupona. Imeniumiza sana kwa kumpoteza Ana, lakini hiyo yote imesababishwa na ujinga wake tu mwenyewe. Hakukuwa na sababu ya kuvua ile maski ambayo alikuwa ameivaa. Kwa Dr. Joshua kufariki dunia hainiumi kabisa, kwani alistahili, tena alistahili kifo kibaya zaidi ya kile kilichokufa. Ametenda mambo mengi maovu katika nchi hii. Ametoa roho za watu wengi sana wasiokuwa na hatia bila kujua kuwa hata yeye mwenyewe siku moja anaweza akatolewa roho yake. Anayeua kwa upanga naye hufa kwa upanga. Kwa tamaa zake za fedha alitaka kukiuza kirusi ABY bila kujua kwamba kingesababisha maangamizi makubwa kwa watu wasiokuwa na hatia, lakini badala yake amekuwa ni wa kwanza kufa na kirusi hicho. Nilitamani sana kama angekutana na hukumu kwa makosa alikuwa ameyatenda, lakini huko aliko atakutana na hukumu ya haki. Hata hivyo, lazima nihakikishe kwamba mtandao wake wote unasafishwa. Kuna mtu anaitwa Dr. Kigomba ambaye naye lazima apatikane tu, kwani huyu ndiye aliyekuwa ni mshirika mkubwa wa Dr. Joshua na alitoroka pamoja na PENIELA, na imani kabisa kwamba atakuwa yuko ndani ya lile jengo. Kama ningeweza kufanikiwa kumpata Kigomba, basi angetusaidia sana katika kutambua na kusafisha mtandao wote wa Dr. Joshua. Nitafuatilia baadaye kuweza kujua kama amekufa ama vipi, lakini kwa sasa hivi kuna kitu kimoja tu ambacho nataka kuweza kusikia masikioni mwangu, nacho ni kwamba madaktari wamefanikiwa kuweza kuokoa maisha ya PENIELA. Akasema Matayo na kugeuka akamtazama Edmund alionekana kuwa yuko mbali sana kimawazo. Dunia nzima ilifahamu kilichokuwa kinaendelea Tanzania ndani ya kipindi kifupi sana. Karibu vyombo vyote vikubwa vya habari duniani vilikuwa vimetangaza tukio lilikuwa limetokea Dar City Shopping Mall, pamoja na kulitangaza tukio hilo au kutangaza kwa upana kuhusu kirusi kinachodaiwa kusambaa hewani ambacho hakuna aliyekuwa na uhakika ni kirusi cha aina gani na nini madhara yake, japo watu walionywa kuanza kuchukua tahadhari wakati wakisubiri taarifa rasmi za kuhusiana na kirusi hicho. Wakati dunia nzima ikiwa inashtushwa na shambulio la kigaidi la Dar City Shopping Mall, jiji la Dar es Salaam lilianza kusambaza taarifa za kifo cha rais wa Tanzania Dr. Joshua ambaye alikuwemo katika jengo lile lililokuwa limeshambuliwa na magaidi. Taharuki ilianza kutanda nchini na vyombo vya habari vya ndani vilikuwa na kazi kubwa ya kuweza kujaribu kuwatuliza na kuwaondoa hofu wa Tanzania kuhusiana na kilicho kinaendelea katika jengo la Dar Shopping Mall na kuwataka wawe tulivu na wasubiri taarifa rasmi kutoka vyombo husika. Vile vile wananchi waliendelea kuhimizwa kuto kupuuza taarifa za kuwepo kwa kirusi hicho, bali walitakiwa kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya maambukizi ya kirusi kilichotangazwa kusambaa. Sintofahamu kuhusiana na usalama wa nchi ilizidi kutanda. Kikosi cha makomando wa jeshi kilichokuwa kipo ndani ya jengo la Dar City Shopping Mall kikipambana na magaidi kilifanikiwa kuwadhibiti magaidi na kufanikiwa kulidhibiti jengo hilo. Karibu magaidi wote waliuawa, pamoja na kumalizika kwa kazi ile kubwa na ngumu ya kupambana na magaidi wale waliokuwa na silaha nzito nzito, lakini tayari kirusi ABY kilikuwa kimekwisha sambaa na kila aliyekutwa akiwa hai hali yake haikuwa nzuri, kwani tayari alikuwa amevuta hewa ya kile kirusi ABY. Helikopta za jeshi zilifanya kazi ya kuweza kuwachukua manusura wa shambulio na kuwapeleka katika hospitali kuu ya jeshi ambako kulitengwa wodi mbili maalum kwa ajili ya kuwahudumia wale wagonjwa waliokuwa wameathirika na kirusi ABY. Wakati hayo yakiendelea, bado madaktari walikuwa wanaendelea na kazi ya kujaribu kuokoa uhai wa PENIELA. Matayo na Edmund Dawson bado walikuwa kwa nje ya chumba cha upasuaji wakisubiri upasuaji ule umalizike na wafahamu hatima ya PENIELA. Matayo aliniuliza swala la, lakini sikuweza kukujibu kutokana na hekaheka zilizokuwepo. Kwa sasa hivi wakati tunaendelea kusubiri madaktari wamalize upasuaji tunaweza kuongea. Akasema Edmund na kuweka kimya kidogo alafu akaendelea. Kuna jambo limetokea kati yangu mimi na Chinsan, na ndio maana umeona tuko pamoja tena hata baada ya kunifahamu mimi ni nani na nini ambacho nimekuwa nikifanya kwake. Akanyamaza kidogo na kuendelea. Katika kuishi kwetu, japokuwa tuliishi kila mmoja akiwa na siri nzito na kila mmoja akiwa na sura mbili, tumegundua kwamba kuna kitu kikubwa sana kati yetu. Tumegundua kwamba kila mmoja anampenda mwenzake kwa kiwango cha juu sana. Najua unaweza ukaniona kwamba ni mdhaifu, lakini naomba tu nikiri kwako Matayo kwamba nampenda sana Chinsan. Haikuwa dhamira yangu kumpenda, lakini baada ya kuishi naye nikajikuta nikiwa nampenda. Sikuwahi kuwa na furaha hapo kabla katika maisha yangu, lakini baada ya kuishi na Chinsan Nimefurahia maisha. Chinsani amenifanya nione thamani ya kuwa na familia. Amenifanya nijitambue mimi ni mwanaume wa aina gani. Amenifanya nijifunze kupenda. Kwa ujumla Chinsani amebadili maisha yangu. Kwa upande wake Chinsani naye pia ni hivyo hivyo. Ananipenda zaidi ya ninavyoweza kukueleza Matayo. Nimehakikisha hilo kwani alikuwa tayari kabisa kunipa siri kubwa za Korea Kaskazini. Siri ambazo serikali ya Marekani imekuwa ikizitafuta kwa muda mrefu bila mafanikio. Hilo lilitosha kabisa kunithibitishia kwamba kweli kabisa Chinsani ananipenda kwa moyo wake wote. Akanyamaza, akameza mate na kuendelea. Baada ya kugundua sote tunapendana kwa dhati kabisa ya mioyo yetu, tumefanya maamuzi. Akanyamaza kidogo, akamtazama Matayo na kusema, tumeamua kuachana kazi zetu za ujasusi na kuanza maisha mapya kabisa ya kawaida. Sisi ni watumishi wa Mungu, hivyo tumeamua tu kuendelea kuifanya kazi kwa kutangaza Injili. Tunaamini Mungu ana kusudi la kuweza kututumia kuifanya kazi yake, kwa hiyo ametuita na tumeitika na tuko tayari kabisa kumtumikia. Baada ya shughuli kumalizika, tutaweka nukta katika kazi zetu za ujasusi na tutakwenda kuishi mbali kabisa ambako tutaanzisha kanisa na tutaendelea kumtumikia Mungu. Hayo ndio maamuzi tuliyoyafikia na ndio maana umeona mimi niko tena na Chinsani. Akasema Edmund. Ikamchukua Mateo sekunde kadhaa kufungua mdomo wake na kusema, Edmund, kwa sababu kusema chochote kile kuhusu maamuzi yenu, naamini mmefanya maamuzi sahihi kwani mnaitafuta furaha ya maisha yenu. Nawapongeza sana kwa maamuzi hayo ambayo naamini kabisa kwamba haikuwa rahisi kuweza kuyafanya, lakini mmefanya kutokana na upendo mkubwa ambao uliwazunguka. Ninachoweza kusema tu ni kwamba Mungu awasaidie na wazidishie upendo na ulinzi katika maisha yenu mapya mliyoyachagua. Akasema Matayo. Asante sana Matayo. Kokote kule ambako utakapokuwa hatutaweza kusahau. Wewe ni zaidi ya rafiki. Pamoja na hayo, ninakushauri Matayo, chukua hatua za kuanza kutafuta furaha ya maisha yako kwa kuachana kabisa na kazi hizi, ukatafuta mwenza wa kuishi naye na kuanzisha familia. Naamini kwamba lazima yupo ambaye atakamilisha furaha yako. Mtafute huyo na muombe Mungu akuangazie ili uweze kumpata na uishi maisha yenye furaha na amani. Maisha ni mafupi sana. Ona watu walivyopoteza maisha katika shambulio la leo. Maisha ni zawadi ambayo tunataka kuitumia vizuri, akasema Edmund. Uko sahihi Edmund, hicho ni kitu ambacho nimekuwa nikikifikiria sana na niliwahi kulizungumza swala hilo na Anita, na sote tukaazimia kuachana na shughuli hizi na kuanza maisha mapya baada ya swala hili kumalizika, lakini nasikitika ndoto yake ya kuwa na maisha yenye furaha haikuweza kabisa kukamilika. Mungu apumzike kwa amani Anita, akasema Matayo. Kuna nguvu kubwa sana imeweka katika mapenzi, na ndio maana ikitokea ukampenda mtu kwa dhati ya moyo wako, utakuwa tayari kufanya lolote kwa ajili yake, na ndio maana wewe na Chinsani mmeweza kufanya maamuzi ambayo naweza kusema kwamba ni sahihi. Akatulia kidogo na kusema, sikuwahi kabisa kuamini kama eti atatokea mwanamke ambaye nitampenda kama ambavyo nilivyokuwa nampenda aliyekuwa mke wangu. Lakini naweza kusema ni muujiza wa Mungu, kwani ninahisi kutokea kumpenda mtu. Najisikia kupenda tena. Huwezi amini Edmund pamoja na yote aliyoyatenda na hasira zote juu yake, lakini nampenda mno Peniela. Licha ya kwamba walikuwa katika wakati mgumu wa matatizo, maneno aliyosema Matayo yakamlazimisha Edmund Dawson kutabasamu, akatazama juu na kuinua mikono. Utukufu kwako e Mungu, kwani hakuna linaloshindikana kwako, akasema Edmund. Alafu akasema, Matayo, hili unalolisema nilikushaliona. Kwa mara ya kwanza kabisa ndipo kwa nimeoneni, niliona kabisa kwamba kuna dalili za upendo mkubwa sana ambao uliokuwa umewazunguka. Alikuwa anataka kuongea na wewe kuhusu jambo hili, lakini haukuwa wakati mwafaka. Matayo, tafadhali, kama kweli unampenda Peniela, tafadhali naomba uongoze na mimi kanisani tukafanye maombi, tumuombee Mungu asimchukue Peniela na ampe nafasi nyingine tena. Akasema Edmund kwa kiinuka. Matayo naye akainuka, wakaanza kutembea kwa kasi kuelekea katika kanisa. Mara simu ya Matayo ikaita. Zilikuwa namba za Eva. Matayo akapokea haraka haraka. Halo Eva. Matayo, nimekupigia kutaarifu kwamba nimelifanyia kazi ile swala lako kwa kuwatumia wakuu wangu. Kumekuwa na ugumu kidogo kama ndivyo kwa nimekueleza awali. Waziri mkuu ametingwa na mambo mengi sana kwa sasa hivi. Pamoja na kutingwa huko, lakini bado amekubali kuonana na wewe baada ya kumueleza kwamba wewe ni nani na kwamba una jambo la muhimu sana la kuongea naye. Uko wapi nikufuate ili ukaonane naye sasa hivi, kwani ametoa muda wa dakika 40 tu umeshafika. Kwani uko wapi sasa hivi Eva? Niko hapa katika ofisi zetu za usalama wa taifa. Okay, nakuja hapo sasa hivi. Akasema Matayo na kukata simu. Edmund, imepatikana nafasi ya kwenda kuonana na waziri mkuu. Nataka nikaongee naye ili nimueleze hali halisi jinsi ilivyo. Vile vile niwakabidhi kazi ya kulisafisha genge la mafisadi wanaoitafuna nchi bila huruma. Sawa Matayo, usipoteze muda, nenda kaonane naye. Mimi nitabaki hapa kufuatilia hali ya Peniela, na endapo kama kuna chochote kitakachotokea basi nitakujulisha. Akasema Edmund na kwenda kumkabidhi Matayo gari akaondoka. Na hakika waziri mkuu ni mtu mwadilifu na atakayefanyia kazi yale yote ambayo nitakayomueleza. Lazima ahakikishe kwamba anaufagia mtandao wote wa Dr. Joshua.
Kuna mtu mmoja ambaye sifahamu yuko wapi, Dr. Kigomba. Huyu angepatikana alikuwa na msaada mkubwa sana katika kufutia mbali mtandao wa mafisadi. Lakini hata kama vyombo vya uchunguzi vitafanya uchunguzi wao na kubaini mtandao wote wa Dr. Shua, ukiacha Kigomba bado kuna mtu mmoja ambaye anaweza akawa na msaada mkubwa sana katika uchunguzi, naye ni Abel Mkokasule. Huyu alikuwa anatumiwa na rais katika mipango yake yote miovu. Huyu ni mtu wa kutafutwa haraka sana kabla hajapotea. Akawaza Matayo akiwa njiani kuelekea katika ofisi za usalama wa taifa. Alipunguza mwendo kutokana na foleni, mara picha ya Peniela ikamjia. Ee Mungu, naomba umponye Peniela. Tunamhitaji sana. Kutoka kwake tunaweza kupata dawa ya kudhibiti kirusi AVY, kwa ndiye pekee mwenye kinga hiyo. Watu wako wengi sana watapoteza maisha endapo kama haitapatikana dawa ya kuweza kudhibiti kirusi hiki. Hatari sana. Zaidi ya yote, nampenda Peniela na nahitaji kuanza naye maisha mapya. Akaomba Matayo huku akiwa anaendelea na safari. Mitaani hakuwa na pilika pilika zile zilizokuwa zimezoeleka. Idadi ya watu mitaani ilipungua sana. Maduka mengi tayari yalikuwa yameshafungwa. Matayo aliwasili katika ofisi ya idara ya usalama wa taifa, akajitambulisha na moja kwa moja akapewa na kupelekwa katika ofisi ya rais. Kulikuwa na watu wanne, mmoja wao alikuwa ni Eva. Wakasalimiana na bila kupoteza muda Matayo akaongozana na watu wale, ambapo watatu waliingia katika gari lao na Eva akapanda katika gari la Matayo. Safari ya kuelekea kwa waziri mkuu ikaanza hadi mahali ambako alikuwepo waziri mkuu. Ilikuwa ni katika chumba cha mikutano ya siri cha rais. Ndani ya chumba hicho waziri mkuu Josephat Kisopa hakuwa peke yake, bali alikuwa na watu wengine wanne. Alikuwepo mkuu wa majeshi ya ulinzi, mkuu wa jeshi la polisi pamoja na maafisa wengine wawili wa jeshi. Matayo akaoneshwa kiti akaketi. Waziri mkuu akamtazama kwa makini akasema, Matayo, karibu sana. Asante mzee, akajibu Matayo. Matayo pamoja nami ni viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama hapa nchini ambao nimewataka wawepo hapa ili kwa pamoja tuweze kusikia kile ambacho nimeelekezwa kwamba unataka kunieleza. Akasema waziri mkuu na kuwatambulisha wakuu wale kwa Matayo, alafu akaendelea. Awali ya yote, kabla hatujaanza maongezi yetu, nataka nikupe pole na hongera nyingi sana kwa ushujaa wako. Kupitia wewe tumeweza kufanikiwa hadi sasa kuweza kuwadhibiti magaidi wote ambao walikuwa wamethubutu kumwaga damu ya Watanzania wasiokuwa na hatia. Hivi tunavyoongea, kikosi cha makomando wa jeshi la polisi tayari wameshafanikiwa kuweza kuwadhibiti magaidi wote, lakini hii yote imewezekana kwa sababu yako. Asante sana Matayo kwa ushujaa huu ambao ulioonyesha leo. Unastahili tuzo ya heshima, akasema waziri mkuu. Asante sana mheshimiwa waziri mkuu, nashukuru kwa pongezi zako, lakini naomba tu utambue pia kwamba sikuwa peke yangu, bali kuna watu wengine ambao wako nyuma yangu ambao kwa pamoja tumeweza kufanikisha jambo hili, akasema Matayo. Sawa Matayo. Jambo lililotokea ni kubwa sana na limeitikisa nchi yetu, na kwa hiyo kuna mambo mengi sana ya kushughulikia. Tutapata muda zaidi wa kuongea, ila kwa sasa hivi naomba tuelekee moja kwa moja katika lile swala ambalo lililotukutanisha hapa, akasema waziri mkuu. Matayo akakoa kidogo na kusema, awali ya yote napenda kukushukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na wakuu wa vyombo vya usalama kwa kukubali kuonana na mimi licha ya majukumu mazito mnayokabiliana nayo kwa wakati huu. Na mengi ya kueleza, ila kutokana na muda nitajitahidi kueleza kwa ufupi sana. Akasema Matayo na kunyamaza kidogo, alafu akaendelea. Kikubwa ninachotaka kueleza ni kuhusiana na kilichotokea leo, chimbuko lake na kwa nini tukio hili limetokea leo, akasema na kuwatazama wazee wale mle ndani. Matayo akawaeleza kila kitu toka mwanzo alivyoanza kufanya uchunguzi wao hadi shambulio lile lilivyokuwa limetokea. Maelezo yale yaliwaacha wazee wale midomo wazi. Matayo alipoweka nukta katika maelezo yake, waziri mkuu akachukua kitambaa na kujifuta jasho. Bana. Basi msikilizaji, naweka nukta hapa. Katika sehemu ijayo ya mwisho kabisa ya 10 tutasikia wazee wa busara walichukua maamuzi gani, walimwamini Matayo alichokuwa amewaeleza au hawakumwamini, na kama walimwamini walichukua hatua gani, na kama hawakumwamini walichukua hatua gani. Mambo yasiwe mengi katika sehemu ijayo tutajua, msikilizaji. Mimi director wenu mtunzi ni Patrick Sike na tumeona enjoy. Karibu msikilizaji kwenye episode finale. Naongelea final episode ya simulizi yetu iitwayo Peniela. Na nikiongelea final episode naongelea final season. Hii ni season ya 5. Au sio bana? Na hii inakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa, ndio kile ninachomaanisha hapa. Lakini kabla sijakujuza kipi kinajiri katika episode hii ya mwisho, nikujuze kidogo wapi tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita. Ni pale ambapo Mateo Murumbi alikuwa ameita kikao cha waziri mkuu kwa majeshi, kwa polisi, na alikuwa anaelekeza juu ya mchakato mzima ambao jinsi mambo yalivyokuwa yametokea mpaka kutoka ABY kirusi kusambaa na rais kuuawa.
Kikubwa ninachotaka kueleza ni kuhusiana na kilichotokea leo, chimbuko lake na kwa nini tukio hili limetokea leo. Akasema na kuwatazama wazee wale mle ndani. Matayo akawaeleza kila kitu toka mwanzo alivyokuwa ameanza kufanya uchunguzi wao hadi shambulio lile lilipokuwa limetokea. Maelezo yale yaliwaacha wazee wale midomo wazi. Matayo alipoweka nukta katika maelezo yake, waziri mkuu akachukua kitambaa na kujifuta jasho. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita. Sasa kwa kutulia ili tuweze kumaliza kabisa simulizi hii, tujue kila mtu aliishia wapi na kila kitu kiliishia wapi. Lakini kabla tujamaliza nikukumbushe tu kwamba kama hujapata simulizi iitwayo Shadow of the Owner, yani kivuli cha mmiliki, ni simulizi moja tamu sana. Unavyoanza mwanzo, sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne, unaweza ukahisi uielewi, lakini kuanzia sehemu ya nne, ya tano, ya sita inakuwa ni simulizi moja tamu sana ambayo kuna kisa cha mapenzi huko ndani. Utafurahi sana. Watoto wote ambao unaanza nao kwenye ile simulizi katika sehemu ya kwanza na ya pili wanakuja kuwa vijana watu wazima, na hapo ndipo vita ya mapenzi inaibuka, kwa sababu wote wanatokea kumpenda msichana mmoja, ambapo baadhi ya vijana walikuwa ni kutoka katika familia ya kitajiri na wengine kutoka katika familia ya kimaskini, na yule mshikaji ambaye ni msakatonge tu huko kati huko ndo anaibuka kuwa mshindi katika kupigania penzi la mtoto wa maisha ya chini tu huko. I say, mambo yanakuwa ni mengi sana katika simulizi hiyo, lakini tamu zaidi ni pale ambapo yule mtu ambaye amepewa kazi ya kuweza kuiongoza hiyo kampuni bila kumfahamu mmiliki halisi wa kampuni hiyo ni nani, yeye anakuwa ni kama kivuli tu cha huyo mmiliki. Mwisho wa siku anaanza hila za kumtafuta mmiliki halali wa kampuni ili aweze kumuua, ili mwisho wa siku ajirithishe mali mwenyewe na kujimilikisha na kumlisha watoto wake. Lakini bana, mmiliki halali ni mtu mwenye akili sana. Ni nani na aliwezaje kuweza kukwepa mitego yote ya jamaa huyo kutaka kumuua? Basi simulizi hiyo inapatikana tayari pale SMix App, na tutakuwa na msimu wa pili, msimu wa kwanza, na itaishia katika msimu wa pili tu. Lakini nikukumbushe kwamba kuisha kwa simulizi ya Peniela ni maandalizi mapya ya simulizi inayokwenda kwa jina la Nihukumiwe Tena. Kwa unafuatilia simulizi kupitia SMix App, basi kaa mkao wa kula, maana burudani itakujia hivi karibuni. Lakini wewe unayefuatilia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, itakuwa ni tarehe 10 ya Jumatatu ya Pasaka 2023 mwezi wa 4. Tutafunga mtaa kwa mtaa ili kuweza kuachia tu simulizi ya Nihukumiwe Tena ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix saa 4 kamili asubuhi. Hakikisha unasimamisha shughuli zako zote na uwe tayari kuipokea simulizi hiyo mpya na kali kweli kweli. Mimi nitakuwepo nyuma ya mic na mtunzi ni yule aliyetunga simulizi ya Zonga. Watu wema bado wapo wanaishi. Kama hujaipata Zonga basi icheki pale YouTube, utaipata mpaka mwisho kabisa. Endelea na mimi na ubaki na mimi nikujuze nini kilijili katika simulizi hii tamu iitwayo Peniela. Matayo, nimekusikiliza, ninaomba nikueleze kwamba ninaamini maelezo yako. Mambo haya ni mazito na yametushtua wote humu ndani. Hakuna kati yetu ambaye aliyekuwa ametegemea kusikia mambo kama hayo. Kuna mambo ambayo yanatakiwa kuweza kufanyiwa kazi kwa haraka sana ili kuweza kukabiliana na madhara yote yaliyojitokeza na yale yatakayoendelea kutokea. Mambo mengi sana yanahitaji kufanyiwa uchunguzi wa kina ili kupata ushahidi wa kutosha. Nakubaliana na wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini jambo hili ni la kweli na kuna watu kadhaa ambao ni muhimu ambao kama wangeweza kupatikana wangeweza kuwa msaada mkubwa sana katika swala hili. Hawa ni Dr. Kigomba na Abel Mkokasule. Wakipatikana watu hao wawili, kazi ya kutafuta ushahidi itakuwa ni nyepesi sana, kwani hawa ndio watendaji wakuu wa mambo yote maovu ya Dr. Joshua. Akisema Matayo, yalikuwa ni majadiliano mazito sana ambayo yalichukua muda mrefu zaidi yalivyokuwa ametarajia. Hadi kiza kinaanza kuingia bado alikuwa katika majadiliano. Baada ya kumaliza majadiliano, waziri mkuu akataka kwenda kumuona Peniela kufahamu maendeleo yake, ili kama ikiwezekana basi akimbizwe hata nje ya nchi kutokana na umuhimu wake mkubwa sana. Vile vile alikuwa anataka kufanya mazungumzo na Edmund pamoja na Chinsan. Waliwasili katika hospitali kubwa ambayo ilikuwa inamilikiwa na kanisa la akina Edmund. Madaktari bado walikuwa hapo katika chumba cha upasuaji. Waziri mkuu alihakikishiwa kuwa upasuaji ulikuwa unakwenda vizuri kabisa. Alizishwa na jitihada za madaktari, kisha Edmund akamuongoza waziri mkuu na msafara wake hadi katika makazi yake ambako Chinsan alikuwako akiwa na binti mfalme Salhati pamoja na wale watu wengine ambao Matayo alifanikiwa kuweza kuwaokoa toka ndani ya lile jengo. Waziri mkuu wakawapa pole na kisha akawa na maongezi ya faragha na Edmund, Chinsan pamoja na Matayo. Chinsan alimueleza waziri mkuu kila kitu alichojua Peniela kuhusu mpango ya Dr. Joshua na kina Donald. Baada ya maongezi, waziri mkuu akamtaka Matayo aongozane naye.
Alimchukua pia Salihat ili kuhakikisha usalama wake na moja kwa moja akaelekea katika hospitali kuu ya jeshi kuthibitisha kifo cha rais kabla ya kulitangazia taifa. Ni jambo lililozoeleka kila ifikapo saa 2 za usiku, redio na televisheni nyingi hutangaza taarifa ya habari, lakini kwa siku ya leo hali ilikuwa tofauti. Badala ya taarifa ya habari kama ilivyozoeleka, ulipigwa wimbo wa taifa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akajitokeza. Ndugu zangu wa Tanzania, habari za usiku huu. Nimejitokeza mbele yenu usiku huu hapa kuzungumza nanyi kuhusiana na masuala mazito yaliyoikumba nchi yetu ya leo. Ndugu zangu wa Tanzania, siku ya leo ni siku ambayo haitasahaulika katika historia ya nchi yetu. Kumetokea matukio mawili ya mashambulio ya mabomu ambayo tunaamini kwamba yamefanywa na magaidi, ambayo yamesababisha damu ya Watanzania wasiokuwa na hatia kumwagika. Tukio la kwanza limetokea saa 6 za mchana ambapo hoteli ya Samawati Beach Hotel imelipuliwa kwa mabomu na idadi kubwa ya watu wamepoteza maisha na wengine wamejeruhiwa na wengi wapo vibaya sana, ikiwemo kupoteza kabisa viungo vyao. Miongoni mwa waliopoteza maisha ni raia wa kigeni kutoka mataifa mbalimbali ambao walikuwa wamefikia hotelini hapo. Baadaye mida ya saa 9 alasiri, watu ambao tunaamini kwamba ni magaidi walivamia jengo la kibiashara la Dar City Shopping Mall na kufanya shambulio kubwa sana ambalo limesababisha idadi kubwa ya watu kupoteza maisha. Bado hatuna idadi kamili ni watu wangapi waliopoteza maisha, lakini pindi idadi kamili itakapopatikana basi tutawafahamisha. Makomando wa jeshi letu walifanikiwa kuweza kuingia ndani ya jengo hilo na kupambana na magaidi yao waliokuwa na silaha nzito na kuwamaliza wote. Kwa taarifa nilizonazo mpaka sasa hivi hakuna gaidi hata mmoja aliyebaki hai. Wote wameuawa na uchunguzi unaendelea ili kubaini kama kuna gaidi yote ambaye aliyebaki. Wakati magaidi yao wakiwa wanatekeleza shambulio lao ndani ya jengo hilo, alikuwemo Rais wa Tanzania Dr. Joshua, alikuwepo pia Rais mstaafu wa Tanzania Dr. Deus Mkozumi akiwa na familia yake. Vile vile alikuwepo binti mfalme wa Saudi Arabia ambaye alikuwa amekuja hapa nchini kwa mapumziko akiwa ameongozana na wenyeji wake ambao ni familia ya Deus Mkozumi. Wanajeshi wetu walifanikiwa kuweza kumuokoa rais, lakini kutokana na mapambano makali yaliyokuwa yametokea kabla wanajeshi wetu hawajafika baina ya walinzi wa rais pamoja na magaidi, rais alikuwa amejeruhiwa, na ninachukua nafasi kuwatangazia taifa kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joshua Joachim amefariki dunia wakati akikimbizwa katika hospitali kuu ya jeshi. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimethibitishwa ni kwamba rais mstaafu Deus Mkozumi na familia yake pia nao ni miongoni mwa watu waliopoteza maisha. Ndugu wa Tanzania, taifa letu limepatwa na msiba mkubwa sana wa kuondokewa na watu hao muhimu, lakini pamoja na maswahibu hayo makubwa ambayo taifa letu limeyapata, bado kuna jambo jingine ambalo limegunduliwa. Kuna kirusi ambacho inasemekana ni hatari sana na kinachoweza kusababisha kifo ndani ya kipindi kifupi sana, na kinachosambaa kwa njia ya hewa na tayari kimeshasambaa hewani. Tayari baadhi ya watu waliokuwemo ndani ya jengo la Dar City Shopping Mall wanatajwa kufariki baada ya kuvuta hewa yenye kirusi hicho. Tayari timu ya wanasayansi wetu wameanza uchunguzi ili kubaini ni aina gani ya kirusi na namna ya kuweza kukidhibiti. Tayari tumekwishaomba pia msaada wa wataalamu kutoka Umoja wa Mataifa ambao watafika hapa muda wote kuanzia sasa hivi ili kusaidiana na wale wa kwetu katika kudhibiti kirusi hicho hatari ambacho kinasambaa kwa njia ya hewa na uathiri mfumo mzima wa upumuaji. Wakati wanasayansi wetu wakiwa wanaendelea na uchunguzi, wananchi mnatakiwa kuweza kuchukua tahadhari za kujikinga na kirusi hiki kwa kuziba pua zenu kwa vifaa maalum vya kukinga pua na mdomo au vitambaa maalum ambavyo mpango unaandaliwa ili viweze kutolewa bure katika kila hospitali hapa nchini. Naziagiza hospitali za mikoa yote nchini kutenga wodi maalum kwa ajili ya wagonjwa watakaokuwa wameathirika na kirusi hiki. Ndugu zangu wa Tanzania, pamoja na msiba mzito tuliokuwa tumeupata wa kuondokewa na wapendwa wetu, naomba ndugu zangu tuwe wavumilivu katika wakati huu wa majonzi na kuwaombea wale wote waliopoteza maisha yao katika mashambulio yale ya leo, wakiwemo viongozi wetu wakuu wa kitaifa. Pamoja na mashambulio haya, napenda kuwahakikishia kwamba nchi yetu bado iko salama na msiwe na hofu yoyote ile. Majeshi yetu ya ulinzi na usalama yako macho usiku na mchana ili kuweza kulinda mipaka yetu na kuzuia kama kuna mashambulio mengine ambayo yamepangwa kutokea hapa nchini. Tumeshambuliwa na damu ya Watanzania wasiokuwa na hatia. Tutapambana na yeyote yule aliyemwaga damu za Watanzania, awe mkubwa ama mdogo. Tutachukua hatua dhidi ya mtu au kikundi au taifa lolote ile ambalo lilishiriki katika kupanga na kufadhili au kusaidia kwa namna yoyote ile katika shambulio la leo. Natangaza siku 14 za maombolezo ya kitaifa, na katika siku hizo zote bendera itapepea nusu mlingoti.
Mtakuwa mkipokea taarifa kupitia vyombo vya habari kuhusu kile kinachoendelea. Mwisho kabisa, narudia kuwaomba ndugu zangu wa Tanzania kuendelea kuwa watulivu, tudumishe amani na mshikamano katika kipindi hichi kigumu, bila kusahau kujikinga dhidi ya kirusi ABY. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alihitimisha hotuba yake ya kitaifa. Kilichofuata baada ya hotuba hiyo ilikuwa ni nyimbo za maombolezo. Baada ya kutoa hotuba ile kwa taifa, waziri mkuu akaingia katika kikao kizito cha Baraza la Usalama la Taifa ili kujadili matukio yaliyokuwa yametokea na hali ya usalama wa nchi. Kwa kuwa Mathayo alikuwa na taarifa nzito na nyeti kwa usalama wa nchi, waziri mkuu alimwalika ashiriki katika baraza lile ili viongozi wengine waweze kufahamu kwa undani nini hasa kilichotokea na kinachoendelea hapa nchini. Kikao cha Baraza la Usalama wa Taifa kilimalizika saa 8 za usiku. Uwepo wa Mathayo katika kikao hiki ulikuwa ni wa muhimu mkubwa sana, kwani ni pekee ambaye alikuwa anafahamu mambo mazito yaliyokuwa yanafanywa kwa siri na mtandao wa Dr. Joshua. Baada ya kumalizika kwa kikao kile, ilikuwa taarifa kuwa katibu wa rais Dr. Kigomba amepatikana akiwa yuko ndani ya mojawapo ya magari yaliyokuwa hapo katika maegesho ya jengo la Dar Shopping Mall, wakati vikosi vya jeshi la polisi vikifanya upekuzi katika magari yaliyoegeshwa katika eneo jengo lile. Taarifa ile ilisema kwamba baada ya kupelekwa hospitali ya Kigomba amepimwa na amegundulika kwamba hana maambukizi ya kirusi ABY, kwani ndani ya gari alikuwa amefungwa kitambaa puani na mdomoni ambacho ndicho kilichomsaidia asiweze kuathiriwa. Taarifa nyingine ilikuwa inasema kwamba Abeli Mkokasule naye vile vile amekamatwa kufuatia agizo la waziri mkuu. Mathayo aliondoka eneo la Ikulu akiwa na ulinzi aliyokuwa amepewa kuelekea moja kwa moja hospitali kufuatilia hali ya Peniela. Jiji la Dar kwa usiku huu lilikuwa kimya kabisa. Magari ya polisi tu yalikuwa yanaonekana kulandalanda katika mitaa mbalimbali yakifanya doria. Haikumchukua Mathayo muda mrefu kufika hospitali kutokana na kutokuwepo magari barabarani. Alipokewa na Edmund na Chinsan ambao muda huo bado walikuwa hawajalala. Pole sana Mathayo, akasema Edmund na kumuelezea Mathayo kilichoendelea wakati hayupo. Edmund alimfahamisha Mathayo kwamba upasuaji ulimalizika na daktari amesema kwamba ulikuwa na mafanikio. Madaktari walifanikiwa kuyaokoa maisha ya Peniela na kwa muda huo alikuwa amewekwa katika chumba maalum huku madaktari wakiendelea kufuatilia hali yake kwa karibu sana. Asante Mungu, akasema Mathayo na kushusha pumzi. Ulikuwa ni usiku mrefu sana kwa wote watatu. Waliongea mambo mengi yaliyokuwa yanahusiana na maisha yao mapya wanatarajia kuweza kuyaanza, lakini kikubwa zaidi walifanya maombi maalum kumwombea Peniela. Wiki tatu baadaye, habari kubwa iliyotawala vyombo vyote vya habari duniani kote siku hii hapa ya Alhamisi ni ile ya shirika la afya duniani kuthibitisha na kuzindua rasmi kinga ya kupambana na kirusi ABY. Toka kirusi ABY kiliposambaa na kusababisha maafa makubwa sana, makampuni makubwa ya kutengeneza dawa walichukua sampuli ya damu ya Peniela ambaye ndiye pekee ambaye alikuwa na kinga dhidi ya kirusi ABY, wakafanikiwa kutengeneza kinga ambayo baada ya kufanyiwa majaribio ilifanya kazi vizuri sana. Kwa sababu dawa hiyo ilitokana na kinga ambayo imechukuliwa kutoka katika mwili wa Peniela, wanasayansi waliamua kumpa heshima ya kipekee na kuita kinga hiyo yenye uwezo mkubwa wa kupambana na kirusi ABY, wakaita Peniela. Kirusi ABY tayari kilikuwa kimekwisha sambaa katika sehemu kubwa ya dunia na maelfu ya watu walikuwa wamekwisha poteza maisha. Kupatikana kwa dawa ya Peniela ilikuwa ni habari njema kwa dunia nzima. Uzinduzi wa dawa ya Peniela ulifanyika nchini Tanzania na kuhudhuriwa na viongozi wa mataifa zaidi ya 70. Peniela ambaye kwa sasa hivi naye alikuwa anaendelea vizuri kutokana na upasuaji mkubwa aliokuwa amefanyiwa, alichukuliwa kutoka hospitali na kupelekwa katika ukumbi zilikofanyika sherehe za uzinduzi wa dawa hiyo akiwa ameongozana na Mathayo. Watu wote wakasimama na kuwapigia makofi. Walitembea katika zulia jekundu huku wakipunga mikono kuwasabahi viongozi wale wengi ambao walikuwa wamehudhuria uzinduzi ule mkubwa wa dawa iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa na mamilioni ya watu duniani. Viongozi mbalimbali walitoa hotuba zao na kisha tukio kubwa lililokuwa likisubiriwa likafuata. Dawa ya Peniela ikazinduliwa rasmi. Ilikuwa ni tukio kubwa kwa kutokea nchini Tanzania ambalo lilirushwa dunia nzima. Peniela aligeuka kama mtu maarufu mno duniani, kwani jina lake lilitajwa katika kila kona ya dunia. Mikataba aliyokuwa ameingia na makampuni makubwa ya kutengeneza dawa duniani ilimuingizia pesa nyingi mno na kumfanya aingie katika orodha ya watu matajiri duniani.
Baada ya kukamilika kwa uzinduzi ule, Peniela hakurejea tena hospitali, bali akaelekea katika makazi ya kina Edmund ambako Matayo alikuwa akiishi kwa sasa. Baada ya mapumziko mafupi, wote walikusanyika sebuleni. Peniela akaanzisha maongezi Matayo. Leo ni siku kubwa sana kwa dunia, kwani imezinduliwa kinga dhidi ya kirusi ABY, kinga ambayo imetoka mwilini mwako. Pamoja na furaha tuliyokuwa nayo, lakini kwa upande mwingine ni huzuni sana pia, kwani leo ni siku ya mwisho kwa Edmund na Chinsan kuwepo hapa nchini. Kwa yale yao wameamua kuachana kabisa na kazi ambazo walikuwa wanazifanya na kuamua kuanza maisha mapya, wakijikita zaidi katika shughuli yao ya kumtumikia Mungu. Jioni ya leo wataondoka zao na wanakuelekea ni siri yao wenyewe. Swala hili hakuna ambaye analifahamu zaidi ya mimi na wewe. Kabla ya kuondoka kwao, kuna jambo ambalo watashirikiana na sisi ambalo hatukuweza kulifanya bila ya wewe kuwepo. Kwa kuwa sasa hivi una nafuu ya kutosha, ni wakati mwafaka kwetu kuweza kulifanya jambo hilo. Ni jambo gani hilo Matayo? Akauliza Peniela ambaye macho yake yalikuwa yamejaa machozi. Tunakwenda kumzika John Mwaulaya. Hakuwa amezikwa na hatukutaka kumzika bila ya wewe kuwepo. Yule ni mmoja kati ya watu wako wa muhimu sana ambaye amekulea toka ukiwa mdogo na ndiye aliyekufanya leo hii ukafika hapa ulipofika kiasi cha kuweza kutambuliwa na dunia nzima. Tayari kila kitu kimekwisha andaliwa, kwa kuwa hatuna muda wa kutosha, tunaweza kuondoka sasa na kuelekea makaburini. Akasema Matayo na kumfuata Peniela akamsaidia kuweza kuinuka, akaingia katika gari na wakaelekea makaburini. Edmund alifanya mawasiliano na kampuni waliokuwa wameipa kazi ya kushughulikia mazishi yale ya John Mwaulaya na kuwataka wapeleke mwili wa John makaburini, kwani wao walikuwa wanaelekea huko. Dakika chache toka wawasili makaburini, gari lilikuwa limebeba mwili wa John Mwaulaya likawasili. Jeneza likashushwa na kwenda kuwekwa juu ya kaburi lililokuwa limekwisha andaliwa. Watu wote wakasogea pembeni na kumwachia Peniela nafasi ya kumwaga John Mwaulaya. Alimwaga machozi mengi sana. Na baada ya hapo akina Matayo nao pia wakatoa heshima zao za mwisho, kisha John Mwaulaya akazikwa. Na baada ya mazishi yale wakarejea nyumbani kwa kina Edmund ambako kuliendelea chakula maalum kwa ajili ya kuagana kilichoambatana na maongezi. Peniela alitumiwa wasaa ule kuweza kumwomba sana msamaha Edmund na Chinsan kwa kitendo chake cha kumua Patrick. Edmund na Chinsan hawakutaka sana kuongelea masuala yale, kwani tayari alikwisha kuwa amefunga ukurasa ule. Ilipotimu saa 1 jioni, Matayo na Peniela wakawasindikiza akina Edmund hadi uwanja wa ndege. Baada ya kina Edmund kuondoka, Matayo na Peniela wakaelekea Ikulu ambako makamu wa rais alirejea kutoka nje ya nchi alikokuwa anapatiwa matibabu ya saratani kwa zaidi ya miezi miwili. Alikuwa ameandaa chakula maalum kuwapongeza wale wote ambao walikuwa wamefanikisha mapambano dhidi ya magaidi na kuwashinda. Kupitia usiku huo, makamu wa rais pia alitarajiwa kuzungumza na Watanzania. Kabla ya kualikwa kupata chakula, kulikuwa kuna burudani kadhaa kutoka kwa vikundi mbalimbali vya burudani, na baadaye ikafuata zamu ya makamu wa rais kutoa hotuba yake ambayo ilirushwa moja kwa moja na televisheni ya taifa pamoja na vituo vingine. Kwanza alianza kwa kuwatambua viongozi wote wa juu wa kitaifa waliokuwa wamehudhuria na kisha akawashukuru walikuwa ni waalikwa wote kwa kufika kwao, alafu akaendelea. Ndugu wageni waalikwa na Watanzania wenzangu, leo ni wiki ya tatu tangu taifa letu lilipokuwa limepata shambulio na magaidi na damu ya ndugu zetu wasiokuwa na hatia ikapotea. Katika historia ya taifa letu katu hatuwezi kulisahau tukio lile la kinyama sana. Magaidi wasiokuwa na huruma walivamia jengo la biashara la Dar City Shopping Mall na kuua watu wasiokuwa na hatia. Katika shambulio hilo tuliwapoteza pia kiongozi wetu wa taifa Rais Dr. Joshua Joachim, pia Rais mstaafu Deus Mkozumi pamoja na watu wengine 658. Huu ni msiba mkubwa mno ambao ni vigumu hata kuelezea. Shambulio jingine likatokea katika hoteli ya Samawati Beach Hotel ambako watu wengi walipoteza maisha na wengi wao wakiwa ni raia wa kigeni waliokuwa wamekuja hapa nchini kwa shughuli za utalii na mapumziko. Wote waliopoteza maisha yao tunaombea wapumzike kwa amani, na kwa wale wote waliokuwa wamepata majeraha ama kupoteza viungo vyao katika mashambulio yote mawili, serikali na Watanzania tunawatakia uponaji wa haraka na wote tuko nyuma yenu. Ndugu zangu wa Tanzania, watu waliotekeleza shambulio yale walikuwa na malengo, lakini kwa bahati mbaya kwao malengo yao hayakuweza kufanikiwa. Kwa mujibu wa taarifa tulizonazo ni kwamba katika shambulio la Dar Shopping Mall, magaidi walikuwa na lengo la kuweza kumteka binti mfalme wa Saudi Arabia ambaye alikuwa amekuja nchini kwa mapumziko. Lengo kubwa la kutaka kufanya hivyo lilikuwa ni kutaka kuishinikiza serikali ya Saudi Arabia imwachie huru kiongozi wao ambaye ameshikiliwa nchini humo. Lengo lao halikuweza kufanikiwa, kwani vijana wetu shupavu na wazalendo na walio tayari kabisa kuimwaga damu yao kwa ajili ya kulinda taifa lao Walifanikiwa kulizima lengo lile la magaidi ndani ya muda mfupi sana. Ushupavu walionyesha katika kukabiliana na magaidi wale wasiokuwa hata na chembe ya huruma umeudhihirishia ulimwengu kwamba Tanzania sio nchi ya kufanyia uharamia wao, na hii ni salamu kwa wale wote ambao wanapanga au kufikiria kutekeleza mipango yao hapa nchini kwamba wasithubutu kufanya hivyo, kwani sisi tuko makini na hatujalala usingizi. Yeyote atakayethubutu kucheza na amani yetu atakiona. Makofi mengi yakapigwa, kisha makamu wa rais akaendelea. Japo kidonda cha bado hakijapona, lakini maisha yamerejea ya kawaida na watu wanaendelea na shughuli zao za kila siku bila wasiwasi. Tanzania imebaki moja na itaendelea kuwa moja, kwani siku zote yatapotokea majanga makubwa ya kitaifa, Watanzania huziweka pembeni tofauti zao na kushikamana pamoja kama taifa moja, yani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi mengine mengi yalipigwa. Ndugu zangu wa Tanzania, makamu wa rais akaendelea, napenda kutumia nafasi hii kuweza kuhakikishia tena kwamba magaidi wote waliohusika katika shambulio la Dar City Shopping Mall waliuawa na hakuna aliyesalimika. Pamoja nao kuna watu wachache wa ndani ya nchi ambao walikuwa wameshirikiana nao ili kuweza kufanikisha shambulio lile, ambao tayari tumekwisha wakamata na kazi bado inaendelea kuwatafuta wote walioshirikiana na magaidi kwa namna yoyote ile katika kufanikisha shambulio lile, na ninawaahidi hakuna atakayesalimika. Tutakwenda mbali zaidi na tutafyekelea mbali kabisa mtandao wote wa ugaidi ambao umeweza kujipenyeza hapa nchini kwetu. Na nitaka kuhakikishia ndugu zangu wa Tanzania kuwa hakuna yeyote ambaye ana mahusiano yoyote na mtandao wote wa kigaidi aliyeko hapa nchini atakayesalimika. Tutawasaka kokote waliko na tutawapata. Makofi yakapigwa. Ndugu zangu wa Tanzania, katika matukio yale mawili waliopoteza maisha sio wa Tanzania pekee bali wapo pia raia wa nchi za nje. Tumepewa pole na mataifa mengi rafiki, lakini napenda kutumia nafasi ya kipekee kabisa kuwasilisha kwenu salamu maalum za pole kutoka kwa mfalme wa Saudi Arabia. Katika matukio yale mawili wapo raia wa Saudi Arabia ambao walipoteza maisha. Pamoja na pole nyingi alizotoa, pia ametuma salamu nyingi za pongezi kwa vijana wetu waliofanikiwa kuweza kuwadhibiti magaidi wale na kufanikiwa kuweza kumwokoa binti yake Salihati ambaye ndiye aliyekuwa ni lengo kuu la magaidi. Katika salamu zake ametuma salamu maalum kwa kijana wetu mmoja jasiri sana anaitwa Matayo. Naomba kokote uliko Matayo usimame. Matayo alisimama na kupunga mikono, makofi mengi yakapigwa. Ndugu wageni waalikwa na Watanzania, huyu mnayemuona hapa ninalazimika kumpa shukrani za kipekee kabisa, kwani huyu alikuwepo ndani ya jengo la Dar City Mall na ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza kabisa kupambana na magaidi na akawaua kadhaa na kufanikiwa kuweza kuwakomboa baadhi ya watu akiwemo binti mfalme Salihati. Akiwa peke yake alifanikiwa kulidhibiti eneo la juu la jengo lile na kuwezesha helikopta za jeshi kutua na makomando wetu wakaingia ndani ya jengo na kuwafyekelea mbali magaidi. Hongera sana Matayo, wewe pamoja na wenzako wote ambao mlikuwa mmepigania nchi yetu kwa moyo mmoja. Majina yenu hayatasahaulika kamwe. Makofi mengi yakapigwa. Ndugu zangu wa Tanzania, uchunguzi uliofanya unaonesha kwamba waliotekeleza mashambulio yale sio kikundi cha Al-Qaeda pekee, bali walishirikiana na watu wa ndani na nje ya nchi. Alipotoa hotuba yake wakati akitangazia taifa kifo cha rais, waziri mkuu alitoa ahadi kwamba hatutaogopa mtu au taifa lolote lililofadhili au kusaidia kwa namna yoyote ile kufanikisha shambulio lile. Tumegundua kwamba kuna nchi ambayo tulidhani kwamba ni marafiki na ndugu zetu, kumbe wao ndio wenye kutuzunguka na kuratibu mipango hii miovu kwa taifa letu. Kama ambavyo tumekwisha chukua hatua kwa watu wa ndani ambao wameshirikiana na magaidi katika kulifanikisha shambulio lile, tunachukua hatua vile vile kwa watu wengine au mataifa ya nje ambayo nao pia walishirikiana na magaidi wale. Na kwa usiku huu ninapenda kuwatangazia kwamba tumeamua kuvunja mahusiano ya kidiplomasia na taifa la Marekani na tunamtaka balozi wake aondoke hapa ndani ya masaa 48, na katika muda huo huo tunamtaka balozi wetu aliyeko nchini Marekani arejee nyumbani. Najua maamuzi haya yatawashtua wengi, lakini kama nilivyosema kwamba hatutamuogopa mtu au taifa lolote liwe kubwa au dogo. Tunao ushahidi wa kutosha unaothibitisha kwamba Marekani walihusika katika kufadhili shambulio lile la Dar City Shopping Mall. Ni aibu kwa taifa kubwa kama Marekani kufanya kitendo kiovu kama hiki. Makofi yakapigwa kwa wingi sana. Nafahamu kitendo cha kuvunja mahusiano na Marekani kitakuwa na athari kubwa katika uchumi wetu, lakini hatuwezi kuendelea kuwa na rafiki kama huyo. Tutatafuta marafiki wengine, tutajifunga mkanda na tutasonga mbele bila ya kutegemea ufadhili kutoka mataifa ambayo hawana malengo mazuri na sisi. Nataka nitumie nafasi hii kuweza kuwafikishia ujumbe kwa mataifa yote duniani kwamba Tanzania ni nchi huru na kamwe hatukubali kuingiliwa na taifa lolote katika mambo yetu ya ndani, ya nchi, na taifa lolote litakalothubutu kufanya hivyo tutaliondoa katika orodha ya marafiki zetu bila kusita. Makofi mengi sana yakapigwa bana. Ndugu zangu wa Tanzania, ili tuweze kujinusuru na majanga kama haya ya kukandamizwa na mataifa makubwa kwa sababu ya umaskini wetu, lazima tuamue kuanza sasa hivi safari ya kujitegemea na kujenga uchumi wetu si wenyewe bila utegemezi wa mataifa ya nje. Tufanye kazi kwa bidii, tuimarishe viwanda vyetu vya ndani, tuzalishe bidhaa bora na tutumie bidhaa zetu zinazozalishwa na viwanda vyetu wenyewe bila kusahau kwamba kulipa kodi. Tunazo rasilimali nyingi sana ambazo Mungu ametubariki nazo, na endapo kama tutazitumia vizuri zitatusaidia kuweza kuinua uchumi wetu na kutuondoa katika utegemezi. Makofi mengi yakapigwa. Ndugu wa Tanzania, kabla sijamaliza hotuba yangu, napenda niwahakikishie kwamba Mungu analipenda sana taifa letu na anazidi kutubariki, kwani leo katika historia ya nchi yetu na dunia pia imezinduliwa kinga ambayo itaokoa mamilioni ya watu duniani dhidi ya kirusi ABY ambacho hadi sasa hivi kimekwisha ua mamilioni ya watu duniani kote. Ni mtu mmoja tu katika dunia hii ambaye alikuwa na kinga dhidi ya kirusi hicho, na kinga hiyo imetumika kuweza kuokoa mamilioni ya watu. Tuna bahati kubwa sana kwani mtu huyo anatoka hapa Tanzania. Mabibi na mabwana, naomba wote tusimame na tumpongeze Peniela. Watu wote wakasimama na kupiga makofi mengi sana wakimpongeza Peniela, alafu makamu wa rais akaendelea. Ndugu wa Tanzania, namalizia hotuba yangu kwa kuwashukuruni sana kwa maombi yenu. Kwa muda wa zaidi ya miezi miwili niliyokuwa niko nje ya nchi kwa matibabu na siwezi hata kushirikiana na ninyi katika msiba mkubwa ambao ulikuwa tumeupata. Kwa sababu naendelea vizuri na afya yangu imeimarika na ninawaahidi kuendelea kuwatumikia. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Hivyo ndivyo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyokuwa amehitimisha hotuba yake, alafu zikafuata ratiba nyingine. Saa 6 za usiku Mathayo na Peniela waliondoka Ikulu. Safari yao ilikuwa ni kimya kimya. Hawakurejea tena katika makazi ya kina Edmund, badala yake wakaelekea moja kwa moja katika hoteli moja hivi kubwa sana. Peniela alionekana kuwa mbali sana kimawazo na macho yake yalikuwa yamejaa machozi. Mathayo alitambua hilo na hakutaka hata kumsemesha. Hawakurejea tena katika makazi ya kina Edmund, badala yake wakaelekea katika hoteli moja kubwa sana jijini, wakachukua chumba. Hata baada ya kuingia chumbani bado Peniela aliendelea kumwaga machozi. Mathayo akamfuata karibu na kumfuta machozi. Peniela, stop crying. Akimaanisha kwamba acha kulia. Akasema, lakini ilikuwa ni kama vile alikuwa amemtonesha kidonda, kwani Peniela alizidi kumwaga machozi. Tafadhali Peniela, it's over now. The war is over. All of the monsters are gone. Dr. Joshua is gone. Akimaanisha kwamba imeisha sasa, vita vimeisha. Wanyama wote wameondoka. Dr. Joshua ameondoka, mtandao wake umefumuliwa na unaendelea kufumuliwa. Dr. Kigomba amekamatwa, Abel Mkukasule pia amekamatwa na wote wanasaidia polisi katika uchunguzi. Vile vile Karim naye amekamatwa na wote hao wanasaidia katika kutambua na kufyekelea mbali kabisa mtandao wa Dr. Joshua. Ukiacha hayo, team SC41 is no longer exist, kwa hiyo hakuna tena kitu cha kuhofia hapa. Ukakibujika na machozi, Peniela akasema, Mathayo, huwezi kujua uchungu ni kiasi gani nilionao moyoni mwangu. I wish I were dead, akimaanisha kama natamani ningekuwa nimekufa. Hapana Peniela, tafadhali usiwaze hivyo. Hauna sababu ya kufika huko. Mathayo, nasikia uchungu mwingi sana kwa mambo ambayo yalikuwa yametokea ambayo yamesababishwa na mimi. Ni wiki ya tatu sasa hivi najaribu kutafuta neno gani ambalo nitakalolitumia kuweza kuomba msamaha kwa mambo ambayo niliyoyafanya, lakini nimekosa. Mathayo akamwekea Peniela kidole mdomoni. Peniela, that is the past. Don't talk anything about the past. Forget what happened and focus on your future. Akimaanisha kwamba Peniela, hayo ni mambo yaliyopita. Usiongelee chochote kusema mambo yaliyopita. Sahau yaliyopita na tuongelee kuhusu yajayo. No, Mathayo, no, I did a lot of our things. I did some things that I can't even forgive myself. For what I did, I can't even look in your eyes and say I'm sorry. Akimaanisha kwamba hapana Mathayo, hapana, nilifanya mambo mengi sana ya kipuuzi. Nilifanya kitu ambacho siwezi hata kujisamehe mwenyewe. Nilifanya kitu ambacho hata siwezi kutazama kwenye macho yako na nikasema samahani. Akasema Peniela kwa akili. Peniela, we all do mistakes. We all did mistakes. Ni kawaida. Akimaanisha kwamba wote tunafanya makosa na wote tulifanya makosa. Ni kawaida ya mwanadamu kukosea. Hebu naomba usahau yote yaliyotokea na tuangalie mbeleni. Hapana Mathayo, siwezi kusahau mambo ambayo niliyoyafanya na hasa niliyokufanyia wewe. Uliniamini ukaweka maisha yako hatarini kunilinda mimi, lakini mwisho wa siku nikakusaliti na kuondoka na kirusi ya ambacho ulikihangaikia usiku na mchana. Kubwa zaidi lililonifanya nihisi ni bora nife tu ni kitendo cha kuweza kumuua Anita, na kile kwa kuwa mimi ndiye ambaye nilimuua Anita. Anita ni dada yangu, nampenda na sikuwahi kabisa Na sikuwa na dhamira ya kumuua. Alitokea wakati niko chumbani kwako nikiwa nachukua kirusi. Every night I hear her voice asking why I killed her. Akimaanisha kwamba kila usiku nasikia sauti yake ikiniuliza kwa nini nilimuua. Napata mateso makubwa sana Matayo, akasema Peniela na kuangua kilio. Kidonda cha Matayo kilichoanza kunyauka kilitoneshwa kwa maneno ya Peniela. Akainuka na kwenda kuegemea ukutani, akashindwa hata kuyazuia machozi akamtoka. Alikumbuka picha ile ya Peniela akiwa anakanyaga kisu kikubwa kwa mguu wake ambacho kilizama kifuani kwa Anita. God, please help me forget this. Akimaanisha kwamba Mungu tafadhali nisaidie nisahau hili. Akaomba Matayo. You can see now how I have hurt you, Matayo. See? I'm a devil and I'm supposed to be at that place where devil lives, to hell. Akimaanisha kwamba unaona sasa Matayo, umeona nilivyokuumiza, mimi ni shetani na natakiwa niwe kule nyumbani kwa shetani anakoishi kuzimu. Hakuna neno ambalo ninaloweza kulitamka litakalo kufanya unisamehe kwa kile ambacho nilichokufanyia. Anita alikuwa ni mtu wako wa muhimu sana, lakini kwa tamaa zangu tu za utajiri mkubwa nilimuua ili nikipata kirusi. Peniela akanyamaza na kufuta machozi, alafu akainua kichwa na kumtazama Matayo ambaye alikuwa amegeukia ukutani na kusema, Matayo, sina neno zaidi ya kuongea. Please find in your heart to forgive me before I die, because if you don't kill me now, I will kill myself. Akamaanisha kwamba tafadhali tafuta katika sehemu fulani ya moyo wako ya kunisamehe kabla sijafa, kwa sababu kama hutaniua mimi sasa hivi nitajiua mwenyewe. Kauli ile ikamfanya Matayo ageuke na kumtazama Peniela, akamfuata na kwenda kuketi pembeni yake. Akainamisha kichwa kwa sekunde kadhaa alafu akasema, siwezi kukataa kwamba sijaumia. I'm hurt, deeply hurt. Akamaanisha kama nimeumia, nimeumia sana. Anita alikuwa ni mtu wangu wa karibu na wa muhimu sana. Alikuwa ni sehemu kubwa katika maisha yangu. Kuna nyakati ngumu ambazo nilikuwa nimekata tamaa kabisa na dunia ilikuwa imeniacha peke yangu, lakini ni Anita pekee ambaye alisimama pembeni yangu. Alinishika mkono pale ambapo nilipokuwa nimeanguka, akanipa moyo nikainuka na kusonga mbele. Siwezi kumaliza kumuelezea Anita na historia yangu mimi na yeye. Itoshe tu kusema kwamba Anita alikuwa ni mtu wa pekee kabisa kuwahi kutokea katika maisha yangu. Pengo lake ni kubwa na sina hakika kama kuna mtu ambaye anaweza kuliziba. Akasema Matayo na kuinamisha kichwa huku akafuta machozi. Nirudi haraka nyumbani baada ya kutaarifiwa na Ana kwamba Anita alikuwa amepoteza maisha. Mimi ni mtu jasiri sana, lakini nilishindwa kabisa kuvumilia kujizuia kuangusha machozi kwa namna jinsi ambavyo nilivyoumia kwa kifo kile cha Anita. Tuliangalia katika kamera za ulinzi na tukaona namna jinsi tukio zima lilivyokuwa limetokea, namna Anita alivyokuwa ameuawa. Nilikasirika mno, nikachukia, nikakuchukia kupita kiasi. Nikaweka ahadi ya kukizamisha kile kisu ambacho nilikuwa nimekitumia kumuulia Anita katika kifua chako pindi nitakapokamata. Akasema Matayo na kunyamaza kafumba macho. Now you have me. You can do all that you promised yourself to do when you find me. Akamaanisha kwamba sasa niko hapa, fanya vile ulivyokuwa umejiahidi utafanya utakapokuwa umenipata. Akasema Peniela huku uso wake ukiwa umeloa machozi mengi sana yaliyokuwa akimtoka. Matayo naye ambaye naye macho yake yalikuwa yamejaa machozi akasema, they say everything happens for a reason. Akimaanisha kwamba wanasema kila kitu kinatokea kwa sababu. Naamini hata hayo yote yaliyotokea ni kwa sababu tu maalum. Kwa hiyo siwezi kabisa kufanya chochote kile Peniela, na kama ningetaka kufanya nilipokuwa niliokuwa nimeyapanga kukufanyia, nisingepambana kuyaokoa maisha yako. Ningekuacha ufe ndani ya jengo lile. Kama nilivyokueleza kwamba kila kitu hutokea kwa sababu maalum, ni sababu hiyo hiyo ndio ambayo iliyonipa ujasiri wa kuweza kusema kwamba nimekusamehe yale yote ambayo ulionikosea. Akasema Matayo na kuzidisha kilio kwa Peniela. No Matayo, you don't have to do that. Akimaanisha kwamba Matayo, tafadhali usifanye hivyo. Sistahili msamaha wako mimi. Mambo ambayo niliyokufanyia ni makubwa na yastahili msamaha kabisa, akasema Peniela. Peniela, hata nikisema leo hii kwamba nikuchome kisu kama ambavyo ulivyomchoma Anita, bado haitasaidia kitu. Anita will never come back. Akimaanisha kwamba Anita hatarudi kamwe. Nimeacha mambo yote yapite na nimekusamehe. Peniela, you have been through a lot and it's time now to start your new life. That life you've been dreaming for a very long time. Akamaanisha kwamba Peniela, umekuwa umepitia mambo mengi sana na ni wakati wako sasa wa kuanza maisha mapya, maisha ya ndoto yako ambayo umekuwa ukiyaota kwa muda mrefu sana. Yale yote ambayo uliokuwa unahitaji katika maisha yako yamekwisha timia na yanakwenda kutimia. Ndoto yako kubwa ilikuwa ni kuachana na timu SC41 na kuishi maisha ya kawaida kama wengine. Hilo limetimia, kwani timu SC41 haipo tena na uko huru kuishi maisha yako ambayo unahitaji. Ndoto yako nyingine ilikuwa ni kuwa tajiri mkubwa, na nahisi hilo pia ndilo ambalo lililokufanya ukakichukua kile kirusi, lakini hata hilo pia nalo limeshatimia.
Wewe kwa sasa hivi ni mtu maarufu sana na tajiri mkubwa sana. Damu yako imetumika kuweza kutengeneza kinga ambayo imeokoa maisha ya mamilioni ya watu duniani. Leo hii kila kona duniani jina lako linatajwa. Umeingia katika orodha ya watu maarufu waliowahi kutokea katika dunia hii. So Peniela, go live the life that you have been dreaming. Akimaanisha kwamba nenda kaishi maisha ambayo umekuwa ukiyaota. Akasema Matayo. Ilimchukua Peniela dakika mbili kuinua kichwa chake na kusema, Matayo, I have no life. Akimaanisha kwamba sina maisha. Ni kweli nimejulikana dunia nzima na nimebahatika kuwa na pesa nyingi sana. Ni kweli hiyo ilikuwa ndoto yangu kujulikana duniani kote na kuwa na pesa nyingi, na vyote hivyo nimevipata, lakini havina maana yoyote tena kwangu kwa sababu sitakuwa na furaha. Nimepoteza watu wangu wote wa muhimu ambao ningeweza kufurahi nao. I have lost you. Akimaanisha nimekupoteza wewe. Hakuna kitu kinachoniumiza na kuniua taratibu kama kukupoteza wewe. Sikuwahi kabisa kukutana na mtu ambaye nilifurahi kukutana naye kama wewe. Sikuwahi kabisa kukutana na mtu ambaye aliyeguswa na maisha yangu kama wewe. Toka moyoni mwako uliguswa na kuumizwa sana na maisha yangu ambayo nilikuwa naishi ndani ya timu ya C41, na ulijitolea kabisa kwa kila uwezavyo kuhakikisha kwamba naachana na maisha yale. Kukupoteza mtu kama wewe ni kupoteza kitu cha thamani kuliko hata utajiri ambao ndio upata, na ndio maana sioni tena sababu ya mimi kuendelea kuishi. Nitaishi vipi bila ya furaha wala amani moyoni mwangu? Akauliza Peniela. Peniela, hujawahi kunipoteza. I was there and I'll always be there by your side. Peniela, there is one important thing I want to tell you. Akimaanisha kwamba nilikuwa pale muda wote na nitakuwa hapo muda wote pembeni yako. Peniela, kuna kitu kimoja zaidi ambacho nataka nikwambie cha muhimu sana. What is that? Akauliza Peniela kama ni kitu gani hicho. Matayo akamshika mkono akamtazama usoni. Peniela, I love you. Nakupenda kutoka ndani ya moyo wangu. Upendo nilionao kwako siwezi kabisa kuelezea. What I feel for you is more than love. Akimaanisha kama ninachojihisi kwa ajili yako wewe ni zaidi ya mapenzi. Nguvu ya upendo wangu kwako ndio ambayo ilinifanya nikaweka pembeni yale yote ambayo yalikuwa yametokea na kufikiri kutaka kufungua ukurasa mpya wa maisha pamoja na wewe. Peniela, unahitaji maisha mapya. Mimi pia nimekwisha kata shauri ya kuachana kabisa na kazi zangu zote ninazozifanya na nianze maisha mapya. Nataka unikubalie niwe mpenzi wako na kuahidi. Matayo kumaliza alichotaka kukisema, Peniela akamrukia na kumkumbatia, akampromoshia mabusu mazito. Ilikuwa ni kama mtu aliyekuwa amepatwa na uchizi wa ghafla yani. Hakuwa ametarajia kusikia maneno yale kutoka Matayo. Oh God. Thank you for this miracle. Akasema Peniela kwamba Mungu wangu, asante sana kwa muujiza. Akasema Peniela huku akiwa anamtazama Matayo kama vile mtu aliyekuwa anatazama kitu cha kushtusha, akambusu tena na kusema, Matayo, don't have an idea how many days and nights I've been waiting to hear those words you have just said like me. Akimaanisha kwamba Matayo, huwezi ukafikiria vile ambavyo nimekuwa usiku na mchana nikiwa nasubiri kusikia maneno kama ulioniambia sasa hivi hapa. Naamini kukutana kwetu haikuwa bahati mbaya. Mungu alikuwa na makusudi yake. Baada ya miaka mingi kupita, nikilitafuta penzi la kweli, hatimaye nimefanikiwa kulipata. Nilianza kukupenda sekunde ya kwanza kabisa nilipokuwa nimekutia machoni. Sikuwa na uhakika bado na hisia zangu, but I knew there is something strong between us. Akamaanisha kwamba lakini nilijua kuna kitu chenye nguvu katikati yetu. Matayo, nakupenda zaidi ya navyoweza kueleza. Karibu katika moyo wangu Matayo. Wewe ni mfalme wangu, niongoze, niamuru chochote kila mimi nitakutii. Akasema Peniela kwa hisia kubwa kweli kweli. Matayo, asante sana kwa kunipenda. Najua unayafahamu vyema maisha yangu ya nyuma niliyoyaishi. Unafahamu madhaifu yangu, lakini bado umechagua kunipenda. Huu ni upendo wa kweli, wa dhati kabisa. Na kuahidi kuachana kabisa na yale yote maisha yangu ya nyuma na moyo wangu na ukabidhi kwako. Oh Matayo, akasema Peniela na kumkumbatia Matayo. Basi bwana, mambo ya mapenzi hayo. Wanakuambia kwamba siku mpya imeanza, ukurasa mpya wa mapenzi mazito ulifunguliwa kati ya Matayo na Peniela. Unaambiwa kwamba ni Matayo ambaye alikuwa ni wa kwanza kuamka na kumtazama Peniela ambaye alikuwa bado katika usingizi mzito sana. Siamini kama ni kweli nimefanikiwa kuanza maisha mapya na Peniela. Nampenda sana Peniela na sijui ningefanya nini endapo kama angefariki dunia. From now on I'm going to protect her. I'm going to make her the happiest woman on earth. Nobody will ever hurt her. Akimaanisha kwamba kuanzia sasa hivi naenda kumlinda huyo binti. Tamfanya mwanamke mwenye furaha kuliko wanawake wote duniani. Hakuna mtu atakayeweza kumuumiza. Akawaza Matayo na mara Peniela akafumbua macho. Wow, it's another day. What a beautiful morning. How are you my king? Akimaanisha kwamba wow, ni siku mpya, asubuhi nzuri sana. Oh, hali gani mfalme wangu?
Akasema Peniela huku akitabasamu. I'm okay my queen. Najisikiaje? Ah, najisikia furaha mno. Nina amani kubwa moyoni. I feel like I'm in heaven. My night was wonderful. Akimaanisha kama najihisi kama niko mbinguni, usiku wangu ulikuwa ni wa ajabu sana. Katika maisha yangu sijawahi kuwa na usiku mzuri kama huu wa jana. Asante sana Matayo kwa kufanya usiku wangu wa kwanza kabisa na wewe kuwa kihistoria. Maisha yangu yana furaha na amani. Akasema Peniela. Wakapeana mabusu mazito. Peniela akamtazama Matayo usoni na kugundua kuna kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua. Matayo, I can read your mind, there is something is bothering you. Akimaanisha kama Matayo, nikasoma akili yako, kuna kitu kinakusumbua. Niambie, una tatizo gani? Hakuna tatizo Peniela. Hapana Matayo, sura yako inaonyesha kabisa kwamba una tatizo. Niambie mfalme wangu, nini kinakusumbua? Matayo akafikiri kidogo na kusema, kuna jambo fulani hivi John Maulaya alinieleza siku ile alipotaka nionane naye. Alikueleza nini? Aliniambia kwamba familia yangu iko hai bado. Mke wangu na watoto wako hai. Peniela akashtuka, akainuka na kukaa. No, no, no. That can't be possible. Familia yako ulidai kwamba iliteketea katika moto, iweje leo hii wawe hai? Matayo akatabasamu kidogo na kusema, John Maulaya was a monster, lakini kuna nyakati alikuwa na moyo wa huruma sana. Alidai kwamba hakuona sababu ya kuweza kuitekeleza familia isiyokuwa na hatia. Walichokifanya ni kuweza kuichukua maiti katika mojawapo ya chuo kikuu cha matibabu ambazo huzitumii katika mazoezi na kuziweka ndani ya nyumba yangu, wakazichoma moto. Familia yangu ilichukuliwa na kupelekwa Marekani ambako wanaishi hadi sasa hivi. Lengo la kufanya hivyo ilikuwa ni kunichanganya akili tu waweze kunipata kirahisi, lakini hawakufanikiwa kunipata. Oh my God. So what is going to happen to us? Akamaanisha kama nini kitokea kati yetu? Akauliza Peniela kwa wasiwasi. Matayo akatabasamu na kusema, usihofu malaika wangu. Nothing is going to happen to us. Akamaanisha kwamba hakuna kinachotokea kati yetu. Tulichokianzisha anaweza kutenganisha ni Mungu pekee. Sina mpango wa kuvuruga maisha yao, kwani kwa sasa hivi mke wangu amekwisha olewa and they live happily. Akimaanisha kwamba wanaishi maisha mazuri tu ya furaha. John Molaya alinipa anwani ya mahala ambako wanakoishi endapo kama nitahitaji siku moja kwenda kuwatembelea. Kwa hiyo ni mipango yako? Akauliza Peniela. Kama nilivyokuwa nimekueleza kwamba kwa sasa hivi sina mpango wa kuweza kuyavuruga maisha yao. Kitu cha mimi kujitokeza kwao kitawavuruga sana, kwani tayari wanafahamu mimi tayari nimekwisha fariki. Sitaki kuyavuruga maisha yao ya furaha waliokuwa nayo sasa hivi. Kilichomo katika akili yangu kwa sasa hivi ni mimi na wewe kuwa mwili mmoja, yani tufunge ndoa. Peniela akamkumbatia Matayo akambusu, kisha akainuka na kwenda kuoga kujiandaa kwa ajili ya ratiba ya siku hiyo ambayo ingeanzia hospitali na baadaye angeweza kwenda kutembea katika kaburi la Anita ambaye alizikwa wakati bado Peniela akiwa amelazwa hospitali. Miezi 4 baadaye ni siku ya pili ya fungate lao wakiwa hapo katika hoteli moja kubwa visiwa vya Zanzibar. Baada ya kufunga ndoa aliamua kuja kupumzika katika visiwa hivi. Wakiwa wamejilaza ufukweni wakifurahia jua na upepo mzuri wa bahari, mhudumu wa hoteli akafika akiwa na simu mkononi, akasimama kwa adabu pembeni ya kina Matayo. Karibu, akasema Peniela. Samahani kwa usumbufu, kuna mtu ambaye amekuwa akipiga simu kutoka asubuhi hii. Hii ni mara ya 8 anapiga simu, anasema kwamba anatokea Marekani. Marekani anaitwa nani? Akauliza Matayo na kuvua miwani yake ya jua aliyokuwa ameivaa. Anasema anaitwa Zita. Anasema kwamba nikupe simu, kuna jambo la muhimu sana anataka kuongea nawe kaka. Akasema yule mhudumu, hapana. Mwambie kwamba sina muda wa kuongea naye sasa hivi na sihitaji simu yoyote kwani niko katika fungate. Darling, do you know her? Akamwonyesha kwamba namjua. Akauliza Peniela, ndio. Ni yule ambaye aliyekuwa mke wangu. Akasema Matayo kwa sauti ndogo. It's okay my love, take that call. Akasema Peniela kwamba ni sawa mpenzi wangu, wewe chukua tu, pokea hiyo simu. Matayo akamtazama alafu akaichukua simu. Mhudumu yule akaenda kusimama mbali. Hello? Akasema Matayo lakini hakujibiwa. Hello? Akasema lakini hakuna mtu aliyekuwa amejibu. Hello? Akasema kwa mara ya tatu na safari sauti ya mwanamke ikaita upande wa pili wa simu. Hello? Ilikuwa ni sauti ambayo Matayo aliitambua mara moja. Zita, akasema. Matayo, akasema Zita, halafu zikapita sekunde kadhaa za ukimya. Congratulations Matayo. Akasema Zita kwamba hongera sana Matayo. Zita, how are you? Akasema Matayo kwamba hali gani Zita? I'm fine Matayo, we are all fine. Akamaanisha kwamba niko salama, wote tuko salama. Akajibu Zita, alafu ukapita tena ukimya. Matayo, samahani sana kwa kusumbua, najua kwamba huhitaji usumbufu kwa sasa hivi kwa sababu uko katika fungate, kwa hiyo sitaki kuchukua muda wako mwingi, naomba kama dakika 5 tu za kuongea na wewe. Akasema Zita. Go ahead. Akasema Matayo kwamba endelea. Zita akavuta pumzi ndefu na kusema, katika maisha yangu sintoisahau ile siku ya uzinduzi wa dawa ya Peniela, kwani Wakati dunia nzima ikiwa inasherehekea, mimi nilikuwa nalia baada ya kumuona mtu ambaye kwa miaka hii yote nilifahamu kama amefariki. Mathayo, sitaki kuongea sana kwani nafasi hii ya kuongea na wewe nimekuwa nikiitafuta kwa miezi kadhaa sasa hivi bila mafanikio, hadi leo hii ambapo nimefanikiwa. Mathayo, nataka tu nikwambie kwamba mimi na wanangu tulichukuliwa na kuletwa Marekani na tuliambiwa kwamba umefariki dunia, kuna watu ambao walikuwa wamekuua na kwamba hata sisi tulikuwa tunatafutwa ili tuuawe. Nilia sana na nilijilaumu sana kwa nini ukachagua kuifanya kazi ile ya upelelezi. Baada ya kufika Marekani tukaanza maisha mapya, na baada ya miaka 3 nikapata bwana nikaolewa, nikijua kwamba umekufa. Kwa sasa hivi mimi na wanangu tunaolewa Marekani. Natoka nilipoondoka Tanzania sija kabisa kurejea, kwani John aliniambia kwamba sitakiwi kuonekanika tena Tanzania, kwani siku nikitia tu mguu wangu hapo ndio utakuwa mwisho wangu. Kwa sasa hivi nina watoto wawili kwa huyo mume wangu mpya na tunaishi kwa furaha tu. Nimebadili jina, aitwa Martha. Wanao wote wazima na wanaendelea vyema kabisa na maisha yao, ila maisha yao yamebadilika ghafla baada ya kugundua kwamba baba yao yuko hai. Jambo hili limewashtua sana. Tumewatafutia mtaalamu wa kisaikolojia ambaye anaendelea kuweza kuwasaidia kukubaliana na hiki ambacho kilichotokea. Watakapokuwa tayari watakuja kuonana na wewe, but for now they are not ready yet. Akimaanisha kwamba bado hawako tayari. Mathayo, sitaki kuchukua muda wako mwingi, ila napenda tu kukuambia kitu kimoja kwamba kazi yako uliyochagua kuifanya ndio ambayo iliyofanya hadi mambo haya yote yakatokea. Ndio iliyotutenganisha. Mara nyingi nilikuwa nikikusisitiza uachane na kazi hiyo, lakini hukutaka kabisa kunisikiliza hadi alipokuwa ametokea haya yaliyotokea. Ninachotaka kukushauri ni kwamba umepata mke mzuri sana na nina kwamba amerudisha furaha yako tena. Peniela ni mwanamke mrembo na dunia nzima inamheshimu, na kwamba mheshimu, mtunze na usimuumize kama mimi kwa sababu ya kazi yako unayoifanya. Ukitaka maisha yako yawe na furaha, achana kabisa na hiyo kazi unayoifanya. Huwezi kuwa na maisha ya kawaida yenye furaha na amani ukiwa katika kazi hiyo. Nawatakia maisha mema yenye furaha na amani, na mtakapopata nafasi mjapo Marekani basi msiache kuja kututembelea. Asante sana Mathayo na fungata jema. Akamaliza Zita na kukata simu. Mathayo na Peniela akaangaliana. Ah, ni mipango ya Mungu mimi na wewe kuwa pamoja. Yote yaliyotokea yametokea ili mimi na wewe tukutane. Let's enjoy life my angel. Akimaanisha kwamba tufurahie maisha malaika wangu. Akasema Mathayo na kumbusu Peniela, wakainuka na kuingia majini kuogelea. Wanakuambia bwana, maisha yaache kama yalivyo. Msikilizaji wangu, kama ulikuwa umefuatilia simulizi ile tulianza na mpango wa siri, sawa, kama hujaipata basi itafute. Mapenzi ya Mathayo Mulumbi na Peniela yalikuwepo kule ndani. Tukaja kwenye simulizi iliyofuata ni siri ya maisha na kifo cha Melania Chuma. Pale ndipo ambapo nakumbuka kama Mathayo Mulumbi na Peniela walipeana talaka. Sijui umeelewa. Tukaja kwenye simulizi ya jasusi gaidi. Peniela yupo kwa uchache sana, lakini mwisho wa siku hakuwa na Mathayo. Unacheki maisha yanavyoenda msikilizaji. Tukaja kwenye simulizi inayoitwa Skendo. Peniela kwa mbali alihusika mle ndani, lakini walishatalikiana na bwana Mathayo. Sichokufanya hivi, kama hujazipata simulizi za kutajia, tafuta simulizi ya mpango wa siri, itakupa mwendelezo wake kwamba ukipata simulizi inaendelea inaendelea, utaendelea kumpata Mathayo Mulumbi pamoja na Peniela. Huku ndiko mwanzo kabisa. Lakini Gosugosu na Ruby walikutana vipi na Mathayo? Kuna simulizi hapa nitakuja nayo tukitoka kwenye simulizi itakayofuata ya bwana Patrick Sike, itakuwa inaongelea masuala ya Mathayo Mulumbi, na tutajua kwamba Ruby na Gosugosu walikutana vipi na Mathayo mpaka wakaendesha mission kwenye story nyingine. Anita pamoja na bwana Noah tuliwakuta humu na tukaishia nao humu, hatujui walikuwa wametoka wapi, lakini Peniela aliotoka naye hapa. Namaanisha hivi kwamba tumefika tamati msikilizaji ya simulizi yetu nzuri Peniela, natumai umeenjoy sana. Hii ndio Peniela bana. Hakuna nyingine. Natumai umeenjoy vya kutosha. Sasa wewe unayefuatilia kupitia SMX hapo, subiria kitu kinaitwa Nihukumiwe Tena. Ni moto mwingine huo. Ni simulizi ya mapigano, sio upelelezi tena kule. Ehe, kuisimuliza mapigano pale SMX hapo, basi endelea kuchekicheki tu hivi. Utashangaa siku moja unakutana nayo. Lakini pia kama hujapata simulizi ya kivuli cha mmiliki, Shadow of the Owner, basi hakikisha umeipata ile, kwa sababu mwisho wa siku simulizi inanoga sana ile. Ni mapenzi mixer, upelelezi na vitu kama hivyo. Basi tuendelee pamoja katika simulizi zijazo. Nikushukuru wewe, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na uzima na tukaweza kuwa pamoja kuanzia msimu wa kwanza. Ni safari ndefu kidogo, lakini shout out kwako ambaye uko na mimi mpaka neno hili la mwisho, au sio bana? Kama unasikiliza YouTube channel ya Simulizi Mix na ulikuwa nami kutoka mwanzo mpaka hapa ninavyoongea, Andika kwamba tuko pamoja. Tajua kabisa kwamba wewe ulisindikiza mpaka mwisho kabisa neno la mwisho ambalo nilikuwa nimeliongea. Basi andika kwamba tuko pamoja, alafu mimi nitajua nani na nani ambao walikuwa pamoja na mimi mpaka neno la mwisho kabisa. Mimi director weni, shukrani kwa Patrick CK, shukrani kwa msikilizaji, shukrani kwa Simulizi Mix kwa sababu ndio anatupa muda wa kutosha sana kuweza kupata muda wa kupiga story mimi na wewe. Basi sawa. Hiyo ni tamati na tumefika mwisho wa Peniela. Bye. Ciao.